Tumekutana tena kwenye Sports AM na kukaribishe tuweze kupata habari mbalimbali ambazo zimetokea kwa wiki nzima hii kupitia michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Kikubwa ilikuwa ni pambano la watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga ambayo ilifanyika jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira saa 11 jioni. Yalotokea yametokea, mji umetulia. Hakuna ambaye yeye anaweza akatoka kifua mbele kwa mwingine. Japo kutokana pengine na mambo yaliyokuwepo kabla ya mchezo, kuna pengine mtu katoka amejidai kwamba hamjatufunga. Lakini wakati mwingine sare si ya kujitapa sana. Ukijitapa kwamba hamjafungwa, maana yake umekubali wewe kuwa mdogo. Hayo na mengine mengi tutajadili hapa. Mimi ni Pascal Kabombe, niko na mchambuzi wangu hapa Ramadhan Mbwaduke, lakini pia niko na Mgaya Kingoba. Karibuni jamani.
Asante sana Kapo.
Asante. Mambo vipi lakini?
Safi.
Safi.
Mlifika nyumbani salama baada ya mchezo?
Kabisa, tunamshukuru Mungu.
Salama salama.
Au mliangalizia nyumbani?
Tulifika.
Mlienda uwanjani?
Mimi sikupata nafasi, niliangalia nyumbani.
Wote tuliangalia kwenye TV. Na
Kulikuwa na majukumu mengine na siku hizi Azam wanakuletea uwanja sebuleni kwako, kwa hiyo
Ndio. Sawa. Tuanze moja kwa moja na mchezo wenyewe wa Simba na Yanga. Wengi wameusifia kwamba ni moja ya mchezo ambao hawajauona kwenye mechi nyingi za Simba na Yanga. Mara nyingi imekuwa ni vurugu vurugu, kukamiana au timu moja kutawala kuliko mwingine. Lakini wanasema angalau jana watu wamepata ladha, pamoja na kwamba magoli ya kutokea Mgaya.
ni kweli kama unavyosema, ndio maoni ambayo yamejitokeza kwa wingi kwenye baada ya mechi hii kumalizika jana, kwamba ni moja ya mechi ambazo Watanzania wamefaidi pambano la watani wa jadi ambalo limekuwa na msisimko, kwa maana uwanjani kiwango cha timu zote mbili zimeonekana kama zimekaribiana na kila timu ilijitahidi na ikaonyesha ufundi zaidi pengine kuliko baadhi ya mechi ambazo zilikuwa za upande mmoja ama zinakuwa na vurugu zisizo za michezo ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwa jana kama unavyosema, kwa wengi ambao sisi tutazama kwenye television ambao walikwenda uwanja wa Benjamin Mkapa walifaidi viingilio vyao ambavyo walitoa, kwa maana kwamba ilikuwa moja ya mechi nzuri kuitazama, mechi ambayo ilijaa ufundi, mechi ambayo ilionyesha viwango vya wachezaji ambao walipewa dhamana ya kuongoza timu zao zote mbili kwa pambano la jana. Kwa halisi hata takwimu ambazo zilitoka baada ya mechi ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, unaona huo ukaribu ambao ulikuwepo kwa viwango vya timu zote mbili kwa pambano hili la jana.
Sasa hapo hapo director wetu anaweza akatuwekea ile takwimu za kipindi cha kwanza ili tuziangalie, ili kile ambacho anakizungumza Bwana Mgaya Kingoba akiweze kusadifu. Bana, hizi ndo takwimu za kipindi cha kwanza.
Ndio, ndio.
Hakuna ambaye alipiga shuti hata moja kwenye lango, kwa maana ya on target.
La. Ndio, ndio.
Ilo kwenda nje kila mmoja alipiga miwili.
Ndio, ndio.
Kona Yanga ndo pekee yao alipata moja.
Moja.
Lakini faulu ikionekana ni 8-4, ndogo sana, tunazoea takwimu ni 10, 20 na kuotea ni mara moja tu kwa Simba.
Kwa nne, nusu nusu. 20. Naam. Ndio.
Kadi ilikuwa moja tu kwa Simba ya njano na mwiliko wa mpira ndo kwa hii ni half time.
Ndio.
Kwa hiyo hawakuachana sana.
Hakuachana, ndio nilichokuwa nakisema. Ukiangalia hizo takwimu za kuthibitishia kwamba pambano ilikuwa liko katika hali ambayo inaweza ukasema ilikuwa inakaribiana kwa kila eneo, kwamba kila mmoja alikuwa kwenye eneo moja alikuwa anamkaribia mwenzake, ama ameachwa kidogo kidogo, ama yeye mwingine yuko mbele kidogo. Kwa hiyo unaona kwamba kwa uwanjani mpira ulikuwa angalau unaonekana mpira umechezwa kwa kiwango kile ambacho tunasema pambano lilikuwa limetulia, timu zote zimeonyesha ubora wake. Kwa hiyo ilikuwa kwangu mimi pambano zuri kama wengi walivyoliona, na lilikuwa limechukua viwango vizuri. Kwa hiyo kwa takwimu hizi na zile nyingine ambazo tunaziona za kipindi cha pili, unaona ni pambano la aina gani ambalo watu wengi wamelifurahia. Hayo mwingine kama walivyosema, na watu ambao wanaweza kusema sare hii wameishangilia. Kuna watu kutokana na maandalizi ya kuendelea kwa pambano hili na tambo ambazo tumekuwa tukizoea kwenye pambano hili la watani wa jadi, huwezi kuziacha kwamba zitaisha, zitaendelea mpaka tutakapoenda pengine kwenye mechi ya marudiano ya raundi ya pili, bado zitakuwepo mpaka pambano hilo lijalo litakapomalizika. Lakini kwangu na muungano na mashabiki kwamba waliona pambano bora zaidi.
Sasa kwako Ramadhan Mbwaduke, mchezo wenyewe namna ulivyouona kwa ujumla, kwanza kabla tujaenda kuangalia vipande vipande kwenye mchezo wenyewe.
Ndio. Yeah. Sawa sawa. Kwa ujumla kama maoni ya wengi yalivyo, na kwa sababu ujue mchezo wa soka ni wa wazi wala sio wa kuficha kama karata. Mechi ilikuwa nzuri na ya kuvutia sana, kilichokosekana tu ladha moja tu ya mpira kutikisa wavu. Lakini kwa maana jitihada za pande zote mbili, hakuna ambaye aliamua kabisa dakika zote 90 Labda hapa kibasi ile tunaita kwenye soka. Yani kwa sababu mifumo waliotoka kutumia ile, Nabi alisimama na nani yake ya 4-2-3-1, Simba alicheza 4-3-3 ambayo kiasili hii mifumo yote inaruhusu ushambulianaji wa mara kwa mara. Lakini vile vile inawezesha kuwa na watu wengi katika eneo sahihi, aidha wakati wa kujilinda au wakati wa kushambulia.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia makocha Nabi na Pablo, ule ufundi ambao waliweza kumezesha kwa wachezaji wao ndicho mwisho wa siku kile tulichokiona, kwa sababu hakukuwa na timu ilikubali kwa underdog. Hiyo ndo chanzo cha kuwepo kwa burudani ile ya jana.
Okay.
Kuwa na underdog maana yake ni kwamba muda wote mpira anachukua, anamiliki mwenzako, alafu unamwachia, yani unamsusia possession, huo unachukua position, na ndo msingi wa kucheza kwa kibasi 4-5-1 labda. Lakini jana ilikuwa hivyo, wanatafutana, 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 wanatafutana. Ndio maana statistics nyingi unaziona kama zinataka kufanana fanana hivi. Na kama ilivyotoka kusema mwenzangu, hakukuwa na nafasi ya kufanya zile wanaita unsporting behavior.
Behavior.
Yani mambo yasiyokuwa ya kiungwana na kimichezo. Ndio maana tukiangalia mechi nzima ina kadi za njano 5 ambazo nyingine zinatokana tu na technical fouls, mtu anaifanya kusudi ili aokoe timu yake, sio kwa maana kumuumiza mwenzake, au wakati mwingine kuna kuwa na late tackle. Ukilinganisha na mechi ya Septemba 25 ambapo kulikuwa na kadi za njano tu peke yake zilikuwa 8 na kadi nyekundu juu, yani katika mechi ya Septemba 25 ambayo Yanga walishinda 1-0 kwa Melo.
Ndio.
Lakini jana kwenye eneo la nidhamu unaona ni kadi 5 tu, maana yake watu walipata muda mwingi wa kucheza mpira na kutafuta mashimo, kutafuta nafasi zile kwenda kufunga. Mwisho wa siku, na ndio maana najua utakwenda kwenye kipengele kingine, lakini kila ukija ukitathmini hivi mchezaji gani alifunika jana, watu watabishana kwa maoni tofauti tofauti. Hamna hata mmoja hagusi kwenye eneo la backline. Yaani ukiangalia kabisa, iwe kwa Yanga iwe kwa Simba. Yaani ukiamua ucheze aliyeng'ara upande wa Simba, hutampata wa mbele, utampata wa nyuma. Aliyeng'ara upande wa Yanga, ukienda kwa usahihi hutampata wa mbele, utampata wa nyuma. Maana yake ni nini? Maana yake hizi timu zilikuwa zinatafutana muda wote, ndio maana nyota wamepatikana kutoka kwenye maeneo yao, kwenye zile first third zao.
Kwenye eneo la ulinzi.
Katika soka kuna thirds tatu, wanaita third, lakini maeneo matatu kama vitheluthi vitatu kwenye uwanja.
Naam.
Kuna eneo lile la golini kwako, kuna eneo la kati, alafu kuna eneo la mwisho la upinzani. Sasa kila mmoja waliong'ara hapa wako katika eneo lao la kuanza mpira kwenda kwa mpinzani na sio kinyume chake. Na hii katika soka mara nyingi wanaong'ara tunajua wanakuwa ni washambuliaji, viungo, lakini kwa mechi ya jana ukifuatilia kwa usahihi, angalia mijadala yote, anayetajwa yeyote yule, sijui utakuja kufika utaona watatajwa watu wa kwenye eneo la kwanza la kujilinda la kila timu.
La kwanza.
Kwa ujumla mechi ilikuwa nzuri na burudani ilikuwa kwa wote, na ndio maana hata baada ya mechi kuisha, hata mashabiki ukizungumza nao kila mmoja anamtambia mwenzake. Hakuna ambaye anasema da mmetukosa nyinyi, au wanaosema da nyinyi bahati yenu, wanaongea tu kwa kujitutumua, lakini kila timu ili deserve kile kilichotokea jana, mimi ninavyoona.
Sawa, kila timu ili deserve kwa kile ambacho kimetokea jana. Ni Ramadhan Mbwaduke huyo, tulikuwa tunakuonjesha tu kidogo kabla ya kwenda kuiangalia sasa hiyo mechi kwa mapana yake. Lakini kabla ya hapo nikupe matokeo pia ya michezo mingine ya ligi kuu, ya ligi daraja la kwanza Championship, mechi za juzi. Kumbuka leo kutakuwa kuna michezo mitatu na nitakutajia michezo yenyewe, lakini kwanza nikupe matokeo yenyewe jinsi yalivyo tu uweze kutambua kwamba na Championship na wenyewe watu wanapambana kuja huku kupambana kwenye Premier. Gwambina wakiwa nyumbani wamepoteza tena dhidi ya JKT Tanzania, hali yao si nzuri kabisa Gwambina. Lakini Transit Camp na wenyewe wakiwa nyumbani wamepoteza kwa Fountain Gate. Green Warriors wenyewe walishinda dhidi ya Pan Africa, ilikuwa ni watu wa Dar es Salaam hawa. DTB kama kawaida Tambwe akaendelea kutikisa nyavu kwenye michezo 11 sasa ana magoli 10. Na kumbuka katika wachezaji wa kigeni waliocheza ligi ya Tanzania kuanzia kina Kimti, kina Fanbula na wengine waliofuata baadaye, anaongoza kwa kufunga magoli mengi kwenye ligi ya Tanzania ni Hamisi Tambwe, amefunga magoli 73 kutoka msimu wa mwaka 2013-14 mpaka 18-19 amefunga idadi hiyo magoli. Anafuatiwa na Kagere ndo anafuata. Pengine unaweza kuuliza sio Kuya Kipre, Kagere ndo anafuata, akafunga magoli 62 ya ligi kuu. Kwa anadaiwa kama magoli 10, anadaiwa magoli 11, sio kama anadaiwa 11. Sasa atayamaliza Na je, Tambwe atakuja Premier kuongeza mtaji angalau afikishe 80 au 100? Tusubiri tuone, lakini Tambwe ndo anashikilia rekodi hiyo. Na huku chini anadaiwa Hamisi Tambwe sasa magoli 6, kwa sababu ambaye alifunga magoli mengi kwenye msimu mmoja wa ligi daraja la kwanza alikuwa ni Hassan Mwaterema wakati JKT wanarudi tena ligi kuu. Alimaliza na goli 16. Wengine akina Anwar Jabiri wa Dodoma alimaliza na 10, wengi walishia 10, 9, 10, 9. Kwa Mwaterema alimaliza na 16. Sasa Tambwe ili avunje rekodi ya huku chini atakuwa afunge goli 17.
Tayari ana goli
Michezo ni 30. Wamecheza michezo 11. Kwa hiyo bado michezo 19 akidaiwa goli 7.
na goli 10.
Kweli Tambwe michezo 19 atakosa goli 7?
Labda injuries.
Hawezi, kwa sababu kwa hiyo takwimu za sasa hivi tu goli mechi 11 goli 10. Kwa 19 sasa ukipiga takwimu hizo tayari inakuonyesha ni mtu aina gani.
Labda aumie.
Huenda akaweka rekodi huku chini.
Mtu hatari sana kwa rekodi hiyo, hatari. Anaweza akaeka rekodi yake huko.
Haya, michezo mingine ilikuwa ni kati ya Mashujaa dhidi ya Ken Gold na Mashujaa wakashinda michezo mingi. Mashujaa nyumbani kama hatoki sare anashinda. Yaani bado hajapoteza nyumbani Mashujaa. Inaonekana Lake Tanganyika kidogo ile nyasi imewakubali. Wakitoka nje kidogo na wenyewe wanakutana na zile za uso, wanakutana na vitasa. Kwa hiyo inabidi wafanyie kazi mechi za away, kwa sababu za nyumbani tayari wameshajenga msingi wa kuhakikisha wapotezi kabisa. Na hata wakipoteza basi huwa hata sare ambazo wamezipata ni za magoli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakiwa nyumbani wako vizuri kiasi gani. Sasa michezo hiyo bana bado michezo mitatu kukamilisha raundi ya 11. Mchezo mwingine kutakuwa na mchezo kati ya Ndanda na African Lyon, na wenyewe wanacheza na Ngwanda kule leo. Lakini kuna mchezo mwingine kule Mkwakwani, timu za ligi kuu za zamani, kwa maana ya African Sports watakuwa wanacheza na Pamba. Moja kati ya mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana kwa wakazi wa Tanga, kwa wale wanaopenda soka. Basi mnaweza kufika pale. Achilia mbali wale wapenzi wa kimanumanu najua watakwenda. Lakini kama unapenda mpira na unataka kutazama mpira kweli ufurahi, usikose Mkwakwani leo. Lakini mchezo mwingine utakuwa unafanyika kule Al Hassan Mwinyi Tabora, Kitayose na Ihefu. Moja kati ya mchezo ambao utaamua nani amfuate DTB, kwa sababu Kitayose na Ihefu ndio wanamfuata DTB pale nyuma, na wamepishana alama chache sana, wamepishana alama moja. Kwa hiyo unaweza kuona anayemfunga mwenzake tu anakaa nyuma ya DTB. Nakumbuka timu mbili zinapanda moja kwa moja. Kwa hiyo kama kuna mechi ambayo kwa kweli ni tamu na ya kuisikiliza sana kujua matokeo yake ni ya Kitayose na Ihefu. Na nikwambie tu Kitayose tayari wachezaji wanasubiri tarehe tu ile ya dirisha dogo, kwa maana ya Shishimbi pamoja na Deo Kanda. Dirisha dogo tu Kitayose wameanza mzigo. Bana, huku chini kumekucha.
I say hiyo ni ishara nyingine, kwa sababu kumbuka tunapozungumzia Premier League zao lake ni matokeo ya Championship. Sasa imefikia mahala sasa wachezaji foreigners wa kimataifa wanakuja nchini kucheza Championship. Kwa hiyo unaiona kabisa kwa vitendo kwamba kweli sio tu kwamba tunajimwambafai, lakini kwamba kuna ukuaji katika soka.
Walocheza Simba na Yanga.
Bahati mbaya tu ni kwamba ili mimi kila mara huwa ninasema wakati mwingine mipango yetu kule tunakotaka kwenda, mipango ya muda mfupi, ya kati na mirefu huwa haiko wazi, wengine labda tujui vizuri. Hatari yake ni kwamba wakati mwingine tunapokuwa tumepiga hatua hatujui kama tushapiga hatua. Yaani kama vile unatoka safari hapa Tabata unakwenda zako Mwenge, ujue kabisa naenda Mwenge. Kwa hiyo ukifika maeneo ya Mlimani City hivi unajiona kabisa Mwenge inakaribia. Lakini wakati mwingine unakuwa ushapita Mwenge, kama ukupanga kwenda Mwenge, yani mpango wako hauonyeshi hivyo, hujijui kama ushapita. Kwa hiyo unaendelea kujilaumu tu, kulalamika tu. Kwenye soka tumepiga hatua. Deo Kanda mshindi mara kadhaa wa CAF Champions League akiwa na TP Mazembe na wenzake kina Mbwana Samatta. Ametoka Simba anakwenda kule. Unapozungumzia Tambwe huyo anajulikana, lakini pia unamtaja sasa na Papa Shishimbi, alikuwa nahodha wa Yanga, alikuwa linchpin AS Vita, anafukuzia nafasi Kitayose ya Tabora bila shaka.
Shishi.
Ndio.
Ndio.
Sasa hii ni picha ya ujumla inakuonyesha kwamba at least tumefikia wapi, tunakwenda vizuri. Pamoja na korokoro zote, maneno maneno nini, hatujijui tu, lakini tunapiga hatua. Kuna mahala tu batani kidogo tukienda tutafika mbali zaidi naamini.
Watu wasubiria ukiwa na mpunga kule kidogo.
Na ikija huko sasa, huko ndo kabisa patakuwa patamu zaidi. Na ukiangalia kwa vyovyote vile, kwa mfano timu ikitoka Premier League imeshuka, tunatarajia iwe miongoni mwa zinazotesa. You can't believe.
Uioni Ihefu juu hapo, sijakusikia uhitaji Gwambina mara nyingi nahangaika mkiani.
Ihefu ya tatu angalau
DTB ndo naona iko juu inakimbiza. Ihefu ndo na Kitayosce wanavutana vutana.
ndio wanafutana hapo, ndio.
Ihefu imetoka Premier League. Kwa hiyo unaona kabisa ni ligi ambayo imeshiba. Najua ina kasoro kasoro zake kadhaa ambazo zinaendelea kushughulikiwa kuzidi kuiboresha.
Safi, sahihi kabisa.
Ni kwanza niwape msimamo kwa timu ambazo kwa mfano kwenye msimamo walioshika namba 1 pale ni DTB, amecheza michezo 11 na pointi 27.
Ndio. No.
Kwa sare sare kidogo zimemwangusha kwa sababu hajapoteza, na ndo timu pekee ambayo haijapoteza mpaka sasa.
Moja
I say, au pania.
Isipokuwa tu amesare michezo mitatu na hiyo ndio imempotezea hizo alama 6.
ndio maana na hii sita hapo, sita
Ndio maana ana 27 katika michezo 11.
moja
Sasa Ihefu na Kitayosce ndo Ihefu yuko nafasi ya pili pointi 20, Kitayosce nafasi ya tatu pointi 19, lakini hawa wana michezo 10 10 na ndo wanacheza leo sasa.
Okay.
leo
Okay.
Ndio nakwambia leo
kuna shughuli.
Utamu.
walioshuka JKT Tanzania wenyewe wako kwenye nafasi ya 4 na wana pointi 19 sawa sawa na Kitayosce, lakini sasa wenyewe wamewazidi Kitayosce mchezo mmoja, kwa
Nakita
Sawa sawa.
unaweza kuona. Sasa hapa chini anakuja Mashujaa na Pamba.
Kigoma na Mwanza hiyo
Ila sasa Mashujaa akamzidi Pamba mchezo mmoja na amemzidi pointi 2.
Do.
Kwa kama Pamba atajitutumua kule Mkwakwani, atasogea yeye kufukuzia fukuzia nafasi za playoff pale ambapo ipo Kitayosce na JKT Tanzania.
akishinda leo yeye atakuwa juu.
Ambao pengine leo ataweza kusaidia. Huku chini sasa, huku chini shughuli kidogo imekuwa ngumu kwa Gwambina. Kwenye michezo 11 wana pointi 4.
Do.
Aya
Sasa shughuli kwa kweli ni ngumu sana. Na wameshacheza michezo 11.
aya,
No.
African Lyon wanacheza leo, lakini pamoja na kwamba wana mchezo mmoja nyuma, ila wana pointi 5 kwenye michezo 10.
wengine hao 10.
Kwa unaweza kuona na wenyewe hali yao si nzuri sana. Transcamp na wenyewe wako kwenye nafasi ya 14, nafasi ya playoff ile.
Wazee hao
Michezo 11 pointi 10. Wamelingana pointi na Mwadui.
I say.
Kumbuka Mwadui ndio alianza kuburuza mkia, lakini taratibu ameanza kutoka.
yuko
Na moja ya vitu vilivyosababisha Mwadui bana wamesogea ni waibie siri tu, kwa sababu huko ndo nyumbani.
Yeah.
Hata wakifungwa 3-2, 2-1, 4-3, yani katika orodha ya wafungaji 10 bora Mwadui wana wawili.
Okay. Kwa GD. I see.
aya sana,
Kwa wanafunga sana. Kwa kimewasaidia saidia bana Mwadui sasa hivi wamesogea, wako nafasi ya 13, si haba.
kuna kurekebisha
Michezo 11 alama zao na wenyewe ni 10. Lakini ukiangalia magoli ya kufunga na kufungwa, wamefunga magoli 12. Kwa angalau kidogo wameanza kutoka kule chini. Alifunga magoli mengi kuliko wote DTB, magoli 20.
Tambwe hapo
Mechi 11, goli 20.
Yuko vizuri.
20 10 za Tambwe.
Lakini alofungwa magoli mengi sana bana African Lyon kafungwa magoli 22.
Yes.
Yeye akifunga 10.
No.
Kwa hiyo ana kazi
Ipo kubwa
Halidi hapa ana kazi kocha.
Kwa Tambwe ana 50% ya magoli ya timu yake.
yake
Kabisa.
Si magoli 20 ana 10.
ameenda 10
Yeye ana 10, yani magoli ya kufunga 20, 10 ni Tambwe peke yake.
nusu.
Ana hasira wa.
Anafuatiwa na Nicolas Gian.
Yeah.
Unajua kuna watu hawajui, kuna watu Nicolas Gian yule alikuwa Simba.
Jani
Jian Jian. I say.
Na yuko DTB. Chukua hiyo. Lakini pia Juma Abduli ndo beki wa kulia.
Bado kina Juma Abduli sio?
ulia
Ah.
Anapokezana na Masudi Ayubu yule alicheza Ndanda na Coast Union.
Yeah. Dada.
si cost, yes cost.
Okay.
Alikuwa anakuwa nje na Kibailo. Ndo anasaidiana na Juma Abduli upande wa kulia.
Yes.
Kuna kazi, kuna kazi.
Kushoto yuko Doto Shaban alicheza Mbeya City na Pamba. Ndo anacheza kushoto. 4 na 5 ni Mwantika na Mlipili.
Ah, Yusuf.
Golini yuko Chaima hapo.
Mlipili kijana wetu wa King'o
Eh, bwana.
Holding yuko mtu mmoja alicheza Mazembe ile fainali ya Inter na Mazembe, anaitwa Yannick nani bwana ule.
Na Mazembe. Niki.
Sasa hivi Mkongo ndo anazima 6.
Kongomani,
Juu yake anacheza dogo moja aliumia ile Serengeti ya Gabon na anaitwa Makamba. Anacheza. Sasa 9 na 10 ndo Jiani na Tambwe.
mzee mzima.
Yes.
Kumbuka pia mdogo wake Msuva James yuko.
James yuko hapo.
Kutoka KMC.
Sadi Kipanga,
Du, Sadi.
Tafazo Kutinyu.
Ah.
Na jana kafunga katika magoli mawili ya jana kafunga Tafazo moja.
DTB hiyo.
I say.
Sasa alafu hawa African Sports wanaocheza leo namba 9 hao ni Al Ahmed Shiboli.
Unajua Bwana.
Karudi Tanga.
Lakini pia yule kijana alitoka ambao akacheza Simba msimu mmoja beki wa kushoto ule ni
Nani?
Mwambeleko Jamali.
Jamali.
Yuko Sports.
Yes.
Kwa kuna watu
Na unajua hapo unatoa message Mtibwa na wenzake wa chini chini kule wano kwenye ligi huko angalie huko, sio kuchukulia poa, ukienda kuna hatari usirudi kwa muda.
Huko chini
moja ya vitu ambavyo timu za Premier League inabidi zikae mguu sawa kwenye playoff, wasitarajie kwamba timu za Premier zitashinda.
ni hiyo hatari.
Yeah.
Kuna hatari msimu huu.
Wanaweza, lakini haiwezi kuwa rahisi. Kwa hiyo huku bana shughuli.
Haiwezi.
Lakini message tunawaambia nini sasa watazamaji kuhusiana na championship ili tumalizane nao sasa tuingie kwenye jambo la jana.
Shughuli ipo. Moja, kama tu wote tunakubaliana kwamba kwa mazingira ambayo umeeleza hali halisi ilivyo, mechi zilivyo, kuna kwanza kwamba kuna ligi tamu sana inaendelea huko. Kwa wale ambao hawapati bahati pengine ya kuziangalia hizi mechi na nini, ni fursa mojawapo ya kuziangalia hizo mechi kwa upana wake na wataona kile tunachokisema. Na kama alivyosema mwenzangu, pia ni uwekezaji ambao unaonekana kwamba soka yetu inapiga hatua sana huko kutokana na hali halisi. Kuwataja wachezaji ambao kwa viwango ambavyo walifikia na bado wanavyo na wamekwenda kucheza kwenye hiyo championship, inaonekana kabisa kwamba soka yetu ina mahali imefika ambayo sisi wenyewe tunabidi tuione na tuithamini na tutoe mchango kuisaidia ipige hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi kweli kwa ligi hiyo ni ushindani ni mkubwa sana kwa viwango vyote ambavyo umetutajia na takwimu. Kuna shughuli ipo kwenye daraja ya kwanza. Kwa hiyo wale wapenda michezo kama sisi hasa soka waangalie hizi mechi kwa watakuwa na faidi.
Bwana, watu wa Mtwara wasije wakaninunia.
Yeah.
Bwana Ndanda na wenyewe pia wana watu. Lakini moja kati ya watu ambao pengine watu wanaweza wakashtuka kusikia ni kwamba yuko kule ni Salum Telela.
I see.
Ila yeye anacheza mechi za nyumbani tu kwa sababu ni
Okay.
Kwa sababu anafanya
mwajiriwa kule.
Ah, okay.
kazi, nilikuwa nataka kusema anafanya kazi Mtwara.
Kwa na yeye pia yuko pale. Lakini pia wanaye kijana mmoja alicheza Mbeya City pamoja na Kagera. Alicheza Mbeya City na Kagera yule kijana, anaitwa Selemani Mangoma.
Mango.
Mangoma yuko kule.
Ngoma.
I see.
Lakini pia Mkumbo alicheza Singida Premier League yule. Na yeye yuko kule. Kwa hiyo hakuna timu, nilikuwa natafuta timu gani haina mchezaji wa Premier hata mmoja.
Sawa sawa.
Sasa ukiona unatafuta alafu unaanza kufikiria fikiria, ujue kazi ipo.
Ipo.
Watu wapo kweli kweli, kwa sababu katika wenye magoli mengi pia kwa mfano Transit Camp ni pamoja na Samuel Kamuntu.
Okay. Come on.
Task. Samuel Kamuntu mkumbuka.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hali kwa kweli iko chini.
Hali sio uko shughuli.
Yeah.
Hiyo ni kuhusiana na championship, na sasa tumemaliza na tutoke huko turudi kwenye jambo letu la jana.
Yeah.
Kabla tujaanza kuiangalia kipande kimoja kuanzia kwenye ulinzi, viungo na washambuliaji, kwanza tupate baada ya mchezo kumalizika, mwenzetu Omar Katanga alizungumza na wachezaji wa pande zote mbili kuweza kujua wao wanazungumziaje mchezo, alafu tukirudi tutakuja kuzungumza kwa mapana yake. Lakini wakati taarifa hiyo inafanyiwa kazi, nirudi kwa wachambuzi wangu hapa. Tuanze na magolikipa jana. Binafsi niliona kama Diarra anajivuta kwenye kuanzisha mpira. Akishambulia kweli yuko sawa sawa kwenye kuokoa na nini, lakini anapofuka kwamba yeye sasa ndo inabidi aanzishe, alikuwa kama kuna kujivuta fulani. Aishi timing mbili almanusura zimgharimu za kutoka.
Moja aliteleza.
Tunazungumziaje magolikipa wa jana?
Moja kwamba kwanza bado ni makipa ambao ni bora kwa viwango ambavyo tumeviona, kuanza na kipa wa kwetu kwa maana mzawa Aishi, bado hatuna wasiwasi na uwezo wake mkubwa golini, umeendelea kuwa ni ule ambao wote tunaotegemea kwenye timu ya taifa na kwenye timu yake ya Simba. Aishi amekuwa mzuri sana. Na Diarra the same, kwamba naye ni mmoja makipa ambao Yanga waliona kabisa mchango wake ungehitajika. Unapotaka kuchukua ubingwa kwa kweli lazima kwenye nafasi kama ya kipa uwe na mtu ambaye ukiamka, ukilala, ukiamka hakupi shida kuwa naye. Kwa mechi ya jana kama ulivyosema, bado viwango vyao vilikuwa vya juu. Ni makosa ambayo kama yalitokea kama ulivyosema. Kwa Aishi kuna moja ilitokea aliteleza hivi. Aliteleza kabisa, sio kama aliteleza. Bahati bwana Mayele akahangaika na Onyango pale, shughuli ikawa naye kateleza, sio imekuwaje. Alhamdulillah kwa huko Yanga watu wakaosha Simba, basi tena haikutokea. Lakini ukiangalia kwa uwezo wa dakika zile 90, mimi na bado na wareti kwamba walikuwa kwenye viwango ambavyo vilikuwa. Hayo mambo mengine tekniki kiufundi zaidi pengine walikuwa wanayatumia katika kuhakikisha timu wana kwenda na mipango ya mchezo.
Wanapoza.
Hawa ni watu ambao wamecheza mechi nyingi, ni wazoefu. Kwa hiyo wakati mwingine ulikuwa unamwona Diarra anafanya hivyo pengine katika kutafuta pressure, kutafuta maelekezo ya mwalimu yaende kama ilivyotakiwa, kuhakikisha vitu vyote vinapatikana kwenye mchezo. Lakini save nyingi wamefanya na wao, Diarra, Manula, wote. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama tulivyosema, kwa kuihukumu mechi yote kwa pamoja, unaona kwa wachezaji wengi walicheza viwango vizuri, na kwa kama alivyosema Rama, ukiangalia eneo ambalo linazungumzwa sana jana kwa timu zote ni eneo la ulinzi.
Ulinzi.
Kwa hiyo ulinzi unaanza na kipa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwachukua makipa wote wawili kuangalia kwenye eneo la ulinzi, walifanya majukumu yao vizuri.
Ramadhan Mbwaduke, unaona kuna baadhi ya makosa yanaanza kufutika kwa magolikipa wa Simba na Yanga kwa mchezo wa jana ulivyotazama?
Yes, kwa kiasi fulani kuna improvement kubwa, na kama tunavyosema, unajua kipa mbali na kupimwa anavyocheza, anavyofanya saves, anavyodaka na kupangua na vitu kama hivyo, lakini pia ni wajibu wa magolikipa pia kuzungumza na mabeki wao, laini ya kwanza ya ulinzi ya timu yake, kwa maana ya mabeki wa kati wale, lakini pia na mabeki wa pembeni. Yeye ndo anayeuona mchezo, yeye ndo anayewapiga kelele na watu wenzake. Kwa lugha nyingine, wakati mwingine yeye ndo kocha wa uwanjani, especially katika eneo la ulinzi. Sasa wakati tunasifu maeneo ya ulinzi, huwezi ukawaacha kuwazungumzia Manula na Diarra. Ukiona shots on target 3-2, maana yake magoli ilitakiwa iwe 3-2, lakini hazikuwa magoli, matokeo yamekuwa bila bila, maana yake wao kuna kazi wameifanya kufanya isiwe 3-2.
2
Lakini hata hizo shots zile za off target unaziona ni 7-3.
off target 7 kwa 3.
Kuna nyingine ni kwa sababu yao kujiposition, wanamfanya mshambuliaji ashinde kupiga kulenga alipolenga kwa sababu tu ya presence ya uwepo wao kwa mwili mkubwa kwenye eneo husika. Kwa hiyo unawalazimisha wakati mwingine wapige nje.
Kwa takwimu kwa namna ambazo zinaonekana hapo, inaonekana Yanga walipiga mashuti 5, Simba walipiga 10.
Ndio. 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 Kwa hiyo
Simba wakilenga 3, Yanga 2.
Sasa ina maana bila makipa hapo ni 3-2.
Off target Simba wamepiga nyingi.
Ndio. Hata mechi iliyopita Simba walipiga shuti 15 on target 3. Yanga walipiga shuti 11 on target 5. Jana wamebadilishana kwenye on target, lakini off target bado ni Simba. Maana yake walifika mara nyingi. Sasa ile ya kwa mfano Manula kuteleza huwa inatokea. Lakini uzuri wake kwa sababu ile kuwapanga vizuri mabeki wake, alipoteleza Onyango kucheza mbali, wanamuita siji mtangazaji nani Alwatan Ngoda, na wewe pia una kawaida mnamuita nusu mtu nusu chuma.
Inatokea, yes. Nusu mtu nusu chuma.
Ashafika. Kwa hiyo kufika kwake kumefanya hadi Mayele naye ateleze kama alivyoteleza Manula, ilikuwa hatari. Diarra kuchelewa kulikuwa na mambo mawili. Kuelekea mwishoni mwa mechi ni tactical delay. Pressure wakati mwingine inakuwa kubwa, unatuliza tuliza, ukirusha haraka haraka atakuletea shida. Hiyo ipo kabisa, inaruhusiwa. Na kuna wakati alikuwa anataka kurusha tu, Jobu akaenda akamnongoneza, akatulia kwanza. Maana yake kila mtu akachukua position yake kule mbele, lakini vile vile kupunguza ile pressure. Lakini la pili na la kiufundi zaidi, Yanga kupitia mfumo wao wa 4-2-3-1, build up inaanzia kwenye backline.
Nyuma
Wanaanzishiwa mpira wachezaji wa kati. Hapa tunazungumzia Mwamnyeto na Jobu.
na Job
Na Jobu, yes.
Wakati wakianzishiwa, kati ya nani, Bangala ana drop kidogo, alafu Kapombe na Kibwana anatakiwa apande juu.
wanasogea mawili. Noti Kapombe, Kibwana na Juma.
Kibwana na Juma samani wanatakiwa wapande mbele.
Shabani.
Wakati wao wakianzishiwa mpira sasa wanaucheza cheza pale kuivuta first line ya Simba, ambayo hapa tunazungumzia Kagere, tunazungumzia Dilunga,
Asogee Morrison.
Nelson.
tunazungumzia na I mean, kulikuwa na achana na Morrison na Kibu.
Kibu.
Kibu na Kibu, yes.
Kwa hiyo akija maana yake unatenza gaps, inapigwa ndefu. Wakati huo Kibwana yashakimbia kwenye upande wake wa kushoto, Juma yashakimbia, alafu Moloko aingie kwenye eneo la pili kutoka pembeni, wenyewe wanaita half space. Ukilitafsiri kwa Kiswahili nakataa kwa sababu utasema nafasi nusu. Hapana, ni eneo la pili kutoka pembeni, mstari wa pembeni.
Pembeni.
Kuna mistari ya kufikirika mirefu kuelekea kila lango. Sasa kutoka pembeni inachofuatia inaitwa half space, alafu pale katikati pale ndo panaitwa kati. Kwa hiyo uwanja ukiugawanya kwa kutoka goli hadi goli, kuna kati, Kuna hiyo inaitwa half space, alafu kuna pembeni wenyewe inaitwa wide. Sasa kiufundi, kwa hiyo Kibwana na Juma wakienda kule pembeni, unatoa nafasi kwa Moloko aingie ndani kidogo kwenyewe inaitwa half space, alafu Ntibazonkiza naye aingie ndani.
Ingie kidogo.
Kwa hiyo mpira wakati huo Simba washavutika sasa kuja kufuata, ikipigwa ndefu manake Yanga kule golini kwenye upande wa Simba wawe watano, lakini wakati huo huo kumbuka kuna Feitoto, lakini kuna Feitoto naye anaenda kuongeza kwa hiyo haraka haraka wawe sita katika kushambulia.
Anaongeza namba.
Hivi ndivyo ambavyo wapinzani wa Yanga huwa wanadhurika. Simba maana hapa sasa naendelea zaidi. Simba ina maana mtego aliushtukia.
Sukia.
Hii watu wao watatu hawa hawakuwa wakienda kwenye mtego wa Yanga, hawakabii kule juu, hawafanyi pressing hiyo. Anachoka Kagere tu kwenda kuwazuga kule. Kwa hiyo Yanga wanajikuta wako peke yao pale, wanacheza cheza, hawaji Simba, wametulia tu, wanaweza kukabia katikati. Kwa matokeo yake na injinia wa mpango huu wa kuwadhuru wapinzani wao ni Diarra. Sasa anavurugwa kwa sababu mpango aliopanga unakataa.
Umekataa.
Ndo kisa anaonekana kama anachelewesha. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuona Diarra no, ni kwa sababu kavurugwa. Labda kwa upande mwingine benchi la ufundi la Yanga chini ya Nabi wajifunzege na plani B ya mechi.
Plani nyingine.
Kwa sababu jana wameng'ang'ania ile plani moja, wakati mwingine ilikuwa inakubali, lakini kwa kiasi kikubwa Simba walishtukia, na ndio maana ulikuwa unamuona vile kila mara kama anachelewa chelewa, ni kusudi kuwa entice, kuwavutia watu wa Simba ili alafu ipigwe ndefu waende wakapeleke mashambulizi kule.
Rejea.
Hapo tumepata elimu kubwa. Jana zimepigwa kona 5, Yanga wakipiga 4, Simba wakipiga 1. Lakini kwenye ligi kwa ujumla nimefuatilia na michezo ambayo binafsi nimeitangaza, inaonekana sisi kwetu kona si kipaumbele cha kupata goli. Yaani hatuzitumii vile haswa inavyotakiwa. Kwa sababu tunaona magolikipa wengi wana udhaifu kwenye mipira ya cross. Lakini kona hatufungi.
Ni sahihi. Kona bado kwa baadhi ya timu, sijui kwa hapa na rekodi zangu, labda Rama atanisaidia.
Ndio.
Kwenye miamba hii miwili naona Simba kidogo kwenye kona wana kwa wazuri sana kuzifanyia kazi.
Zikipatikana.
Yaani zikipatikana wao wanakuwa wazuri sana Simba, wakina Onyango hao na wakina Kagere,
Lwanga
Lwanga,
Luanga, Boko, Kichuya wakati huo.
Kichuya alishapiga moja kwa moja.
Yaani ni watu ambao wanakuwa kwenye kona wanaogopewa timu yao, kwa maana inaonekana mafundisho na utumiaji wa wachezaji wao kwenye mipira ya kona wako vizuri zaidi. Na bahati mbaya tu kwamba hapo kama ulivyosema kwa Simba kona ilikuwa ni moja na ilikuwa dakika za lala salama, wakati bwana Morrison anabadilishwa kwenye dakika kama 75 76 huko ndio ilipatikana kona ya kwanza ya Simba kwenye mchezo huu wote.
walipata moja tu. Na pekee.
Kwa hiyo unaona kama zingetokea hizo pengine tungekuwa tuna mazungumzo mengine, hasa kwa sababu mimi naamini wanazitumiaga vizuri. Ni sahihi kabisa baadhi ya timu kwenye mipira hiyo tunasema ilokufa hiyo ya cross, mpira ya kona, mipira ya kutenga hii ni wazuri kuzitumia. Na Simba ni mmoja ya timu ambayo mimi kwa kweli naipa heshima kwenye kona, unaweza kusumbuana nayo sana. Bado kwa Yanga sijaiona matumizi mazuri ya kona na hata upigaji. Sengine sasa hivi naona anatumika sana Moloko kupiga kona za Yanga. Anajitahidi, sio kwamba na akiwepo Saido akicheza naye ni mmoja wa watu ambao wanatumika kupiga.
Na kwa jana Saido ameona
Wanajitahidi kuzifikisha, lakini bado matumizi ya pale kwenye eneo lile ambalo linastahili ili kufunga hajatumika ipasavyo.
Ya.
Kuna unataka kuongezea jambo?
Nitakusema kweli, na ili tatizo sio tu kwa Yanga au kwa Simba yenyewe, ni kwa timu zetu, na kuna haja sasa mabenchi ya ufundi afanyie kazi. Unajua kona huwa zina kwa ujumla kwenye tafiti mbalimbali zinaonyesha zinaweza kutengeneza magoli 3%. Hasa 3% si haba. Lakini kwa maana ya jana pia, mbali na kwamba hata katika mechi iliyopita ya Septemba 25 Yanga walipata kona 7, Simba kona 3. Kwa hiyo Simba waogopi Yanga kwenye kona, kwa hiyo hata nani kidogo anatoa tu, anajua hamna tatizo kwa rekodi hizo. Simba umetoka kusema hapa kuna kona alishaiokoa Simba mechi ambayo walikuwa wanakufa, alipiga kichwa ile na moja kwa moja. Kuna mipira ya namna hiyo ashafunga Kagere, mipira ya namna hiyo ashafunga Tadeo Lwanga kwenye mechi ya Azam
Onyango.
Kigoma.
Confederations kule Lake Tanganyika. Onyango pia ashawahi kufunga kulisawazishia Simba katika mechi ya 1-1.
Ya 1-1.
Lakini kuna jeuri nyingine ambayo mimi nainusa, sina hakika sana kwa sababu ni siku chache. Ujio wa kocha wa makipa huyu Tyron Damons pengine imezidi kuiongezea mzuka Simba kutoogopa kona na mipira ya cross, kwa sababu Hivi karibuni Simba miongoni mwa magoli wanayofungwa fungwa wanadhurika ni pamoja na kona, set pieces na mipira ya crosses.
Ya cross.
Na of course huwa inasemwa asilimia zaidi ya 60 magoli katika mechi za soka Afrika, 60 mpaka 65 kwenda juu. Nishakumsikia mtaalamu mmoja Alikamwe ameitaja siku moja, nilichukua hiyo. Huwa ni mipira ya namna hiyo. Sasa Simba ishawadhuru hiyo mechi, kama unakumbuka hata za kimataifa dhidi ya Kaizer Chiefs. Kuna mtu mmoja aitwa Samir Nurkovic alipiga ya kutosha tu ya heda macross cross ya.
Yule
Washadhurika dhidi ya Jwaneng. Simba sio kucheza Confederations kwa kiwango chao, lakini leo hii wanacheza michuano ya shirikisho CAF kwa sababu tu ya mipira ya crosses.
kwa sababu ile
Walidhuriwa sana siku zile na kina Mokoena wale
na
Mkoe.
kina Jwaneng. Juzi juzi tu hapa chupu chupu alibiwe mpango wao dhidi ya Red Arrows kwa sababu ya vurugu za kina Chamanga na kina Felix Bulaya kupiga mipira ya juu ya crosses.
Red Arrows
Simba faster naona katika kutafuta tafuta kwa kocha Makepa akamleta Tyron Damos. Labda kwa faida tu ya watazamaji, huyu Tyron Damos ukifuatilia timu kubwa unaweza ukasema ni Simba aliwahi kuifundisha. Huyu ni kipa mstaafu katika ligi kuu ya Afrika Kusini, lakini ashafundisha timu kadhaa za Afrika Kusini. Lakini nasema kubwa, mwingine atashangaa ligi ya Afrika Kusini haimaanishi kila timu ya Afrika Kusini ni kubwa dhidi ya Simba.
Kubwa.
Zipo kubwa dhidi ya Simba, lakini sio aliyotoka yeye, inaitwa Chippa United.
Bloemfontein,
Chippa United siku zote ni strugglers, kuepuka wasishuke daraja. TS Galaxy ashakufundisha. Ashafundisha sijui alifanya vizuri zaidi akiwa Bidvest, lakini nyingine nyingi za kawaida mpaka Bloemfontein Celtic, Bloemfontein Celtic.
Bloemfontein Celtic
Lakini ukiangalia kwa mfano alikotoka Chippa United, timu ya kawaida sana inayopambana isishuke daraja, mechi 10 za mwisho kabla hajaondoka yeye na kocha wake mkuu anaitwa Hunt, yule aliyewahi kufundisha Kaizer Chiefs wakati anacheza na Simba.
Ashafundisha Kaizer, yes.
Mechi 10 za mwisho ile timu uone jinsi ilivyokuwa kichovu, alafu yeye kwenye eneo lake department yake walifanyaje? Wamefunga goli 3, wamefungwa 11. Lakini katika goli hizi 11 walikuwa na makipa wake walikuwa na clean sheet 5. Lakini walipigiwa kona 37, zimezaa hizo goli 11 tu. Lakini walipigiwa crosses 129 katika hizo mechi 11.
11
11.
Yaani timu yake ni ya kichovu, inashambuliwa mwanzo mwisho. Crosses 129. Lakini kumbuka ni mechi 10 lakini goli 11. Lakini walipigiwa kona nishasema 37. Shot on target 26. Yaani hiyo timu inafikiwa tu. Lakini makipa wake yule bwana Tyron Damos walifunga hizo goli 11. Na hizo 11 zenyewe nimesema clean sheet ni 5.
shiti 5
Kuna goli walifungwa goli 4 na Kaizer Chiefs. Alafu kuna mechi walifungwa na nadhani na Orlando goli 3. Ina maana mechi mbili zitaenza goli 7.
Walipokutana na ile miamba.
Ehe, na miamba. Lakini hizo mechi nyingine ndo zimezaa hivyo kwa sababu wanatoa bila bila, wanafunga 1-0. Kwa overall performance ya timu ni mbovu, lakini kwenye department ile ambao wanaongozwa kipa wake ni ule Mganda anaitwa Ismail Watenga
ya makipa
Watenga.
na msaidizi wake nani Ayanda Mshali. Kocha ni Damons. Lakini kabla hapo alipokuwa TS nini Galaxy, nako nimeangalia mimi mechi 10 za mwisho, tuseme timu yake kwa ujumla ilikuwa imemaliza ya 9, lakini magoli iliyo concede ni 31.
TS.
Lakini kuanzia timu ya 7 mpaka ya 16 kwenye ligi kule hakuna timu iliyofungwa magoli machache ya namna hiyo, isipokuwa ni yenyewe. Yenyewe imemaliza ya 9 lakini imefungwa goli 31.
lakini funga goli
Lakini kuanzia timu ya 7 ambayo ni nadhani ni Cape Town City mpaka ya chini kabisa kule hakuna iliyofungwa goli. Kuna moja tu imefungwa goli 32 inaitwa Stellenbosch. Zilizobaki zote ni kuanzia goli 35 mpaka 37.
Kuna Mtanzania anacheza pale.
Maana nilikuwa najiuliza Simba wamemfuatia nini huyu kocha katika timu za kichovu? Kumbe kwenye eneo hili wako imara. Na Isi amekuja kusolve tatizo la kona, tatizo la crosses na set pieces. Pengine hii pia ndio imewapa jeuri Simba, wanaendelea tu kwamba wakibana kidogo toa tu kona, no problem. Ndio mchango wangu kwenye hilo.
Bana, umetupa takwimu nzuri sana za kocha huyu wa makipa, na bila shaka sasa yale maswali mashabiki wa Simba walikuwa na hofu na nini, kwa sababu maswali mengi sana hata mimi binafsi nimeulizwa na watu wa Simba, bana Chippa kweli timu ambayo kila mwaka inapambana pambana, wakawa wanaisema wakanipa jina la timu moja ya hapa nyumbani, alafu wakasema ya Afrika Kusini.
kwa bado
Sasa nisiwataje mimi sababu nitanukuliwa mimi sasa hapa.
Kwa mwisho wa siku ulijua kocha wa mchongo.
Hapana, ni kocha mzuri sana makipa.
Ile timu fulani tu ya Afrika Kusini, yani fulani ametaja timu ya hapa ambayo hiyo timu kwa kweli dhaifu ile hali. Lakini sasa kwa takwimu hizi bila shaka sasa umeelewa kwa nini Simba amemchukua huyu kocha wa makipa.
Au mimi nitaje? Mtibwa.
Maana ndo tunasema kocha kipa kwa Tanzania ambaye alifungwa magoli mengi msimu uliopita ni Musa Mbisa, tulisema wiki iliyopita.
Yes.
Lakini ndo aliongoza kufanya saves.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona mtu kama huyo unajua mambo yanakwenda namna hiyo.
Mheshimu.
Sasa tunakwenda kwenye mapumziko kidogo, tukirudi tunataka kujua makocha wengi wanasema, nilikuwa nazungumza nao uwanjani jana, wanasema mtu ambaye kacheza vizuri sana ni Onyango. Lakini nje ya makocha, wachambuzi wengi sana wanasema alocheza vizuri ni Inonga. Wachambuzi wangu wao wanasemaje? Tutarudi kwa hilo, lakini kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi. Naam, tumerejea tena na swali langu bado limesimama pale pale, na kama ni bungeni unasema lisipojibiwa nachomoa shilingi. Moja ya lugha ambayo mimi binafsi ilikuwa ikinipa wakati mgumu sana, unatoa shilingi kwenye mshahara wa waziri. Ukipiga mahesabu ya idadi ya wabunge wote wakitoa shilingi zao haizidi shilingi 400. Yes, lakini ndo hivyo, baadaye nikaja nikaeleweshwa. Najua wengine tulisoma zamani kidogo, wengine tulisoma somo la siasa miaka mingi sana.
Cuba.
Wale umri wangu wanajua zamani hata mkuu wa mkoa ilikuwa ni mbunge kwa cheo chake. Tulifundishwa hivyo. Sasa hivi ukijibu kwenye mtihani umekosa. Kwa mambo yanakwenda yakibadilika.
Abadilika.
Kwa swali langu liko pale pale, lisipopata jibu nachomoa shilingi. Tuanze na Ramadhan Mbwaduke. Inonga na
Au ungeanza wewe.
Anza wewe bwana wewe.
lianze lipige.
Sawa.
Huyu ana swali lake nitampatia.
Sawa.
Kuna nilikuwa nimekaa na kocha mmoja wa Premier League na mmoja wa Championship, tunazungumza, nikamwambia leo Onyango, akasema katika mabeki wote wa timu zote mbili overall, yani ukimchukua kwamba Jobu, Mwamnyeto, Inonga na Onyango, Onyango kutoka cheza vizuri.
Ndio.
Sasa kuna watu wengine tumekaa nao pale wakaanza, teacher, hujaona kazi alofanya Inonga hapa? Ule mwalimu mmoja akamwambia kwa mpira nilouona mimi ni Onyango. Umetazama mpira Mbwaduke?
Ndio, mwanzo mwisho. Tena vizuri sana. Mimi na maoni tofauti kabisa pengine na wote hao. Na naweza niko tayari ukitoa shilingi kwenye hilo au kunishangaa. Kwangu mimi, kwa sababu mimi ni muumini wa takwimu. Na jana mechi ni barren draw, ni bila bila. Na tumetoka kusema hapa manake waliong'ara ni kwenye maeneo ya ulinzi.
Ya ulinzi, yes.
Outstanding performer kwangu mimi ni Kibwana Shomari. Nikiwapanga anayefuatia Onyango. Nikiwapanga anayefuatia sasa Inonga. Kutoka Inonga sasa sio peke yake katika hiyo nafasi ninayopanga mimi ya tatu. Yupo na Shabalala. Wanakuwa pamoja pale. Alafu baada hapo sasa anakuja Kapombe, alafu anakuja Juma Shabani. No, nimewaruka samani. Nimemruka Mwamnyeto kutoka kwa Inonga na Shabalala kuna Mwamnyeto, kutoka Mwamnyeto kuna Jobu, kutoka Jobu Kapombe, Kapombe Juma. Utaniuliza kwa sababu gani?
Ndio.
Kipimo changu mimi ni hawa watu kwa nafasi zao, kwa masuala majukumu yao ya kimsingi kwenye nafasi zao. Majukumu ya kimsingi kwa hizo watu tunawataja hapa, mabeki wa pembeni na mabeki wa kati, ni kuzuia. Kuzuia kupo kwa aina nyingi. Kupo kwa unaenda una clear, unaenda unamdisturb mtu kiasi kwamba hujamgusa lakini hafanyi chochote, mwisho wake anatoka na mpira nje, alimkuta hayo Mayele na Onyango. Hizo zote nimezihesabu. Aliyeng'ara kuharibu mipango ya mpinzani wake kwa mtindo huo na akaokoa timu yake, Kibwana Shomari amefanya hivyo mara 19. Mara 19 hizi zilimhusisha Kibu Dennis, mpaka Simba wanambadilishia tu wachezaji. Akatoka Kibu Dennis, wakamletea Morrison mzee wa kukera, naye kule ilikuwa shughuli. Kutoka yeye wakamletea Mhilu. Kwa hiyo nikizihesabu in total napata 19. Anayefuatia sasa Onyango. Onyango ana 16 za yeye moja kwa moja. Lakini kuna nyingine sasa Ndo anafanya Inonga. Iko hivi katika kuzuia, watu hapa sasa wajue vizuri. Kuzuia kuna kanuni zake za kuzuia. Kitu cha kwanza wanaita pressure, shinikizo. Yaani mtu wa mbele kazi yake sio kwenda kuchukua mpira, kwenda kushinikiza.
Ndio kumseniza.
Akiuchukua Allahu Mungu amsaidie.
Namsaidia.
Kwa sababu sio lengo lake kuchukua. Yeye anaenda pale kushinikiza, kumharibia mpango mpinzani mwenye huo mpira. Lakini wakati yeye anaenda kushinikiza, kuna mtu anaita anakuja kukava. Anayekuja wa pili. Huyu sasa jukumu lake sasa kuchukua mpira, na akipitwa anacheza tako. Sasa kuna mipira alikuwa anaenda kushinikiza wakati mwingine Onyango, alafu mwisho kabisa anakuja Inonga anaichukua. Kwa watu tunampigia makofi Inonga.
Neno.
Lakini kiukweli kazi ile ya msingi inakuwa imefanywa bado na mwenyewe, nusu mtu nusu chuma. Haya, ndio maana nikamtaja nani hapo? Onyango mara 16.
Onyango.
Anaifuatia sasa ndo Henok Inonga mara 15 safi, ikiwemo tackling safi kabisa aliochukua mpira kwa Ndibazonkiza ambayo ingekuwa hatari, alafu akaumia kidogo.
Nakumbuka.
Aling'ara sana. Kilichomuongezea credit kwa vipimo vya mashabiki ni pamoja kile alichokifanya wakati anatolewa Mayele na kumuonyesha ile alama kwamba leo umefeli.
Leo bana, leo hamna leo.
Ehe, sasa ile imempa credit kwa chaguo kuwa chaguo la mashabiki.
La mashabiki.
Mashabiki.
Umeshaona eh? Haya, kutoka Onyango anakuja Shabalala. Shabalala watu wanachukulia poa. Mwanzo alicheza majukumu yake kimsingi kuhakikisha hakuna hatari zinapitishwa eneo lake. Kumbuka strength ya Yanga, nguvu ya Yanga ni pamoja na pembeni, hasa upande wa kulia kwa Moloko. Moloko jana alipotezwa kabisa na Shabalala akiwa kama nahodha kwenye kuanza mechi ile. Na alimdhibiti vya kutosha, lakini pale alipohitaji pia alikwenda mbele. Sasa angalia Moloko wakati anazuiwa na Shabalala, Shabalala wakati anaenda mbele, Moloko yeye kacheza mbili tu za namna hiyo kumzuia Shabalala. Kule kwa Juma, Juma yeye alicheza 9. Lakini ukichukua mashuti waliopiga Simba off target hata on target, yapo waliomuhusisha Shabalala aidha kwa kutoa assist mtu afunge akapiga nje au kapiga mwenyewe.
Piga mwenyewe.
Shabalala kafanya hii kazi katika jukumu lake la msingi la kuzuia, kazuia mara 15 kama alivyofanya Inonga. Bahati tu nasema watu wanamuona Inonga, lakini Shabalala amefanya kazi kubwa sana jana mara 15. Kwa hiyo kwa Simba alikuwa Onyango, Inonga na Shabalala. Alafu anakuja ambaye ni nani sasa? Mwamnyeto. Mwamnyeto amefanya kazi ile ya kuzuia mara 14. Kwa sababu wakati anatokea katikati Morrison alikuwa msumbufu kweli kweli. Alikuwa, kwa hiyo ina maana kwa mipira mbalimbali ya kupiga kwake mwenyewe Morrison kwenda kwa Kagere au kutokea kwa Dilunga ambaye naye alikuwa anapanda anashuka jana. Yani kuna wakati anakuwa moto kama alivyokuwa na Red Arrows, kuna wakati anapotea, kuna wakati yani alicheza vizuri vibaya, vizuri vibaya mpaka mechi inaisha. Alicheza overall naweza kusema alicheza vizuri Dilunga, lakini kuna nyakati zilikuwa zinamkataa. Alikuwa anawasumbua Simba wasipate goli pamoja na kupiga kwao mashuti 10, mengine walipiga wakiwa katika uncomfortable positions. Yani hawana amani kivyo kwenye kupiga, ni kwa sababu ya Mwamnyeto alicheza mara 14. Anayefuatia Dickson Job. Jobu ambaye yeye katika kucheza kwao huwa anatumwa kwa sababu yeye ni nambari 4, anatumwa kama alivyokuwa anatumika Inonga.
Inonga.
Amecheza mara 13 na yeye alikuwa anaenda kushoto kulia kila pale palipohitajika mara 13. Alafu anayefuatia badala ya nani ya Job mara 13 anafuatia sasa kwa pamoja hapa. Bahati mbaya sasa hawa ni viungo, lakini walikuwa wanafanya majukumu ya ulinzi. Kanuti mara 11 pamoja na Mkude Nungunungu mara 11. Hawa kwa kuibia zile za kuharibu movement za Yanga kwa siri kabisa, walikuwa wanaenda wanazidokoa na wanachukua mipira aidha kwa kucheza faulo au kuipiga eneo salama.
Karibu.
Ni Kanuti na Mnungu walimechi vizuri sana jana na waligawana kwa hizi nafasi nani utibuaji mipango ya Yanga mara 11 11. Na wakati mwingine Kanuti mpaka alikuwa anakwenda na akapiga shuti ambalo pengine ndo nafasi very clear kwa mechi ya jana ambayo Boko alitakiwa itumie.
Tukutumia.
Hata kama mshika kibendera ule alishataka kumvuruga mwamuzi, maana alionyesha offside, lakini haikuwa offside, ilikuwa goli safi.
Haiko.
Naamini Sasia angelikubali ile goli. Lakini bahati kwa Yanga, bahati mbaya kwa Simba, Boko alipiga nje. Huyo alifanya hao mara 11 11. Kapombe mara 10. Upande ambao kwa muda mwingi wa mechi ulikuwa doro ni upande ule wa kushoto kwa Yanga, kulia kwa Simba.
Kwa Simba.
Kwa sababu hata Shomari ambaye nimesema ameng'ara kwa mara 19 kuzuia, sio yote kwake kule kule. Wakati mwingine anaingia huko kwenye hizi zinaitwa half space. Kwa mabeki wakati anaenda anacheza.
Ndio chezo.
Na ufupi wake anacheza mipira ya vichwa. Lakini Kapombe alifanya mara 10, alafu Juma mara 9. Kwa hiyo kwa kueleza zote hivi na nimehesabu mimi mechi nzima namweka Kibwana Shomari namba 1. Kwa hiyo niko tofauti na pengine na kaumu yote kwa mtindo huu.
Tumepata elimu kubwa na ya kutosha kwa namba, na wazungu ndo walishasema namba huwa hazidanganyi. Yaani moja ni moja tu.
Hazidangani.
Na kama tatu ni tatu ukikataa. Bwana uzuri ni rafiki yangu sana bwana mdogo Kibwana Shomari. Bwana ulifanya kazi. Hongera sana. Moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi niliona amejiposition vizuri ni namna mipira yote mirefu kutoka kwa Mkude au kwa Kanuti kwenda kwa Morrison. Alikuwa sijui ametokea wapi bwana, kaichukua yeye.
Yeah.
Kama yani hamkabi Morrison, anamwacha Morrison peke yake.
Yes.
Anasubiria mpira ukipigwa yeye anatokea mbele.
Safari.
Anazuia, alikuwa ana intercept
Very
Na
vizuri sana.
fantastic.
hicho anachosema ndicho kilichomdhibiti mbinu aliyotumia Onyango na Inonga na Shabalala pia kumdhibiti nani Moloko.
Mele.
Moloko, yes.
Unajua Mayele, samani hapa. Mayele, Moloko ni watu ambao sio dribblers wazuri, sio watu kukimbia na mpira, ni watu wa
Kana mpira.
Kukimbiza mpira.
kwenye Kiingereza inatamkika vizuri, Kiswahili inasumbua kidogo. Kuna kudribble afu kuna kurun with the ball, kurun the ball. Yaani kuna ile mpira piga fukuza.
Twende, yes.
Yaani hapa chukulia Messi na Ronaldo. Kuna ile mpira uko mguuni kama una sumaku hivi au ulimbo, una move nao. Alafu kuna utanguliza wa kufukuza kama watakupata. Sasa Mayele ni mbaya mno kwenye hiyo piga fukuza. The same na Moloko.
Morocco.
Sasa alichofanya Shabalala, walichofanya kina Onyango na Enoch ni kutotoa nafasi kwa Mayele kupata hiyo nafasi ya kuwaletea madhara au pate nafasi ya kwamba akimbie na mpira. The same ilimkuta Moloko, ndio maana muda mwingi jana alikuwa anatia huruma. Hakuwa tishio jana, tofauti na tulivyomzoea.
Mpaka akafanywa hesabu.
Hakuwa anapata hizo space. Niliona niongezee tu hapo kidogo, umegusia kitu cha msingi sana.
Sasa Mgaya,
Naam.
takwimu ambazo tumeziona kwenye mechi na ambayo pia Mbwaduke hapa ametuambia, zinaonekana waliozuia sana mashambulizi ukizijumlisha numbers ni wachezaji wa Simba.
Ndio. Ndio.
Ina maana Simba walizuia zaidi kuliko Yanga, na kama walizuia zaidi na Simba wakupata goli, ina maana Yanga walishambulia kuliko Simba kushambulia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine yale machachari machachari ya mchezaji mmoja kukaa na mpira muda mrefu, watu wanaweza kutafsiri Simba walishambulia sana, kumbe ni mtu mmoja alikaa na mpira kwa muda mrefu.
Na sana. Muda mrefu.
Tafsiri ni kwamba plani ya Yanga ilifeli kwa kila namna kwa takwimu hizo, na kwamba Simba walikuwa wamejipanga kudhibiti Yanga zaidi kuliko kujitengenezea wao nafasi za kushinda.
Kwenye of course kama tu ukizungumzia hiyo ni sahihi kwa ujumla wake, kwa sababu na nitarejea mazungumzo yetu ya awali kwamba ukiangalia Simba kwenye kuipress Yanga, Simba hawakuwa wanaipress Yanga kuanzia mbele kule. Yaani wote walikuwa wanakuja wanarudi kwao. Yanga kama alisema Rama vizuri, wanawacha Dickson anaanzisha move pale, wanacheza wanacheza mpaka ile waje waamue ama ipigwe hiyo ndefu ya kina Mayele kina Moloko ama iwakute viungo waanze. Kwa hiyo kwa muda mwingi sana utakuta maelezo yako ni sahihi, Simba kwamba walikuwa wako kwenye eneo lao sana ambalo Yanga walikuwa wanaingia. Kwa hiyo ilikuwa inawalazimu lazima wao watibue mipango ya Yanga kwa muda mwingi. Kwa hiyo wao wakajikuta kwamba kuna muda mwingi walikuwa wanatumia kuhakikisha Yanga wakiingia kwenye eneo lao hawafanyi madhara. Kwa hiyo unakuta mabeki walikuwa wako kwenye wakati huo mgumu wa kila dakika kuhakikisha wanaotoa hatari, viungo nao walikuwa wanatumika kwa muda mwingi kuhakikisha hatari hizo hazileti madhara kwenye lango lao. Kwa hiyo kwa takwimu hizi inaonyesha kabisa kwamba Yanga wao walikuwa wamejua kwamba sisi tunataka tuwaplace zaidi Simba kwao kule, tuhakikishe tunaingia sana kwenye eneo lao. Lakini kama ulivyosema kwa ujumla wake, kwangu mimi na mimi pia nilimuona Onyango kama alikuwa kwenye kiwango bora sana jana. Yaani ukiangalia Inonga kwa hicho anachokionekana zaidi bwana amekeka vizuri. Ile chaguo la mashabiki kwenye udambu udambu wa mechi hizi za Simba na Yanga.
Kwamba bwana ile pa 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 hamna leo.
Simba na Yanga ukifika hapa basi huko kwetu huko vijiweni tumepata cha kuongelea. Lakini ukiangalia kwa utaalamu wa mwalimu kama ulivyokuwa umekaa naye pale kwenye mechi alivyokuambia, ukiangalia unaona kabisa kuna mtu hapa pengine sisi watazamaji kwa maana mashabiki hatukuangalia kwa utakwimu huu, tukaangalia zaidi ushabiki. Kwa hiyo tukaona kuna Inonga bana jana pale, lakini angalia alivyotulia yule mzee pale Onyango, alivyokuwa anafanya yale majukumu yake Wakati sahihi na wakati ambao unahitajika, wapi afanye nini, wapi aende akakabe kwa utaratibu gani ili timu yake isiwe kwenye tabu wakati wote.
Onyango. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi, hata mimi Onyango kwa kweli nilimuona kwa mechi muda wote ambao wa mchezo alikuwa ameituliza timu yake kwa vizuri sana backline yake, na ni uzoefu pengine unambeba. Ndio maana alishangaa hata baadhi ya watu pengine hawatasema wao sijui alipotelea wapi, ama alikuwa na kadi, sikumuona mimi kwenye benchi, sikumuona popote. Kwa hiyo nadhani mwalimu aliwapima kwenye mazoezi ama kuelekea mechi hii na akaona kwamba msaada mkubwa mimi Onyango atanisaidia, na akamweka na Inonga pale, na ilichotokea kwa kweli imemsaidia kwa sababu timu yake haikufungwa.
Kuna jambo Rama, kama utakuwa hujafuatilia basi uanze kulifuatilia sasa ili tumalizie hapo kwenye eneo la ulinzi.
Ndio.
Kwa mechi kadhaa ambazo nimetazama Yanga, mipira mingi ya juu inaondolewa kwa kichwa anaicheza Job, haijalishi anamalizana nani pale, lakini mipira mingi ya kupiga vichwa anaicheza Job, ambaye ndo beki wakati mfupi kuliko wengine wote wa Yanga.
Anapiga sana vichwa. Yes.
Sijajua ni timing yake, positions yake,
Uwezo.
au ni kipaji tu kama alichokuwa nacho Masatu pengine, maana Masatu alikuwa anaruka mbele ya Mustafa Hoza. Ya, unajua Masatu akiruka ndo analingana na Mustafa Hoza akasimama.
Yeah.
Lakini mipira yote ya juu alikuwa anaiondoa Masatu.
Sio hoja.
Lakini nimeiona kwa Job hiyo ni kama talent hivi, kwa sababu ukimchekia na Mwamnyeto ilibidi Mwamnyeto mipira mingi ya juu acheze yeye.
Inawezekana unachokisema chote kikawa majibu, lakini labda kwa kukumbusha tu kanuni za kuzuia mipira aerial inayokuja ni kwamba kwenye mstari ule mmoja ndio anatakiwa achomoke, alafu wengine wanatakiwa kubaki nyuma hapa kucheza mpira wa pili.
Najua.
Naona? Kwa hiyo sasa sijui katika mpango wao ameona atangulie mfupi, alafu matokeo yake anayetanguliza anamaliza huko huko. Nice, ndio hivyo. Kwa sababu yani anayeruka pale matarajio ni kwamba kutakuwa na second ball.
Yeah.
Anaweza pengine asiupate, lakini ukamdisturb mpinzani mpira ukadondoka wa pili.
Yeah. Anguka huko.
Sasa ule mpira wa pili na ndio una madhara zaidi. Kwa hiyo unamkuta Mwamnyeto sasa ndo aje amalize. Sasa Jobu kwa kipaji chake na umachachari wake na sifa zote unazosema, na ndio maana akosi namba mpaka national team na anapangwa na umbile lake hilo hilo. Na hata wewe pengine ungekuwa kocha uwezi kumwacha nje. Ni kwamba anamaliza kabisa. Kwa hiyo unajikuta kwa hiyo ndo mlukaji. Ni kwamba walukaji pia wapo, ile katika kutumana, bahati mbaya shughuli yote anamaliza huko huko. Nahisi ni majibu ni haya
Unataka kuongeza hapo Mgaya pengine?
Na mimi ninachokiona nimekiangalia pia, ukimwangalia yeye na Kibwana wote wana umbile inafanana, lakini hicho anachokisema hata Kibwana anakifanya vizuri zaidi kwenye eneo lake.
kwenye eneo lake.
Inapokuja mipira yote ya juu, Kibwana anahakikisha yeye atakuwa wa kwanza kwenda kucheza huo mpira kabla huyo forward anayekabana naye hajafanya chochote, atapiga yeye. Kwa hiyo hata Dickson hilo umbo lake ni ile wote tunalifahamu, lakini mipira yote ya juu yeye ndo atakuwa anajitanguliza yeye, lazima mimi nikaupige ule, na atafika ataupiga, ama utamchezea wewe foul, ama yeye atakuwa kauclear, umeondoka eneo la hatarishi, umesogea, na wala hamna hiyo second ball ya kwenda kuclear beki mwingine.
Kama Masatu.
Kwa hiyo moja, inawezekana ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia na pia anakitumia vizuri, kwa maana mimi si mfupi bwana, sasa nyinyi msisubiri mimi mtunionee au nini, mimi nitakwenda kwanza ili mje nyinyi, sio hoja, mimi nitakwenda na ufupi wangu, nitaanza mimi afu nyinyi ndio mtakuja badala yangu.
Mfupi sio hoja inaitwa.
Kwa hiyo kila mpira wa juu anahakikisha kabla nyinyi hamjafanya maamuzi atafanya kabla yenu. Kwa hiyo inamsaidia hilo. Lakini pia inawezekana na amegusa alama, inawezekana na pale nyuma wamekubaliana kabisa, ile ambayo tunahakikisha ni imeshawapita viungo ni yetu sisi watu wawili wakati. Kwa hiyo mimi na wewe nitaanza mimi, afu wewe utanisubiri, utakuja
Kwa kuunganisha hapo na Kibwana, haikliki kichwani kwamba pengine kocha wa Mtibwa alikuwa mzuri kwenye kufundisha kukaba ulinzi zaidi kuliko ushambuliaji, kwa sababu kwa muda sasa hatuoni vipaji vya washambuliaji wa Mtibwa kutoka timu ya pili.
kuliko mshambuliaji. Yes.
Tunaona mabeki na viungo.
Beki, viungo.
Ni kweli.
Inawezekana kocha wa timu ya vijana
Inaonekana vyote Mtibwa yeye kwa kweli katika miaka karibuni imezalisha sana watu wa kati na watu wa nyuma. Zamani kidogo hapa tulikuwa tuna wasikia sana washambuliaji wanazaliwa kule Manungu. Lakini hapa sasa kama unavyosema ni sahihi kabisa, katika tunaona watu wengi wanaochezea mpira nyuma mabeki na wanaochezea hapa katikati viungo, akina Kihimbwa sio nani nani hawa nani, unawasikia wengi ni viungo.
Na beki.
Japo sio kwa msimu huu. Japo sio kwa msimu huu, bahati sijui baada ya kuchukuliwa chukuliwa au wakali wao matokeo yake msimu
Kwa msimu huu kidogo Mtibwa,
Hawata watoto.
huu huko nyuma wana concede, washapigwa 8 sasa hivi mbele ndo wanaongoza kwa kufunga magoli machache, wana goli 2 tu.
vijana waliokuwa wanafundishwa Mtibwa mwaka 2016, 17,
Yeah.
Ndio.
18, eneo la ulinzi wote wanaanza kwenye timu zao.
Ni kweli.
Golikipa wao alikuwa Abutwalib Mshery,
Yes, anaanza
Msheri.
anaanza. Beki wa kulia Kibwana Shomari anaanza Yanga.
tena kushoto.
Wa kushoto Kibabage anaanza KMC.
Ndio.
Ndio.
Katikati namba 4 alikuwa anacheza Jamali Masenga, anaanza Mtibwa sasa hivi.
Anaanza, yes.
Namba 5 Dickson Job anaanza Yanga.
Anaanza.
Yani kama kilivyo kinaanza Premier League.
Hivyo kimeondoka hivi.
Sasa kutoka hapo kwenda mbele ndo kuna mtihani, inabidi waongeze kocha mwingine.
Wa viungo tu au wa mbele tu mwenye kufundisha skili za
Yaani angalau wa mbele. Maana huku tayari wameshaonekana wanaye. Maana ndani ya miaka mitatu vijana wa timu B wanaanza Premier League wote.
Yeah.
Tena timu wanaaminika sawa sawa.
Si jambo dogo. Kwa kweli Mtibwa
Ni kweli.
Ni kweli.
kwa hilo mnastahili pongezi, lakini pengine ni maneno tu watu wanazungumza, ila kama ni kweli mlifanyie kazi. Inasemekana Azam FC, Mtibwa Sugar ndio timu ambazo unaweza, ni nadra kukuta timu ya ligi kuu kuna mchezaji yoyote ambaye alipita pale, ila hizo timu hazifaidiki
Yeah.
Na wote.
na hao wachezaji kuwepo huko. Yaani hakuna ambaye anaweza akatoka mbele kati ya Mtibwa na Azam akasema mimi nimepata kiasi hiki cha pesa kwa sababu ya wachezaji hawa.
Azam ni hawa
Wanasema walau Mtibwa kwa sababu wanawauza Premier League moja kwa moja.
moja
Maana Azam anaenda mkopo mkopo mkopo, mkataba umeisha kaunga.
kwa mwisho anapotea. Mtibwa kwa kweli unavyosema walijitahidi, walikuwa ukienda unapigwa 20 zako pale 10 na ngapi, wanachukua moja kwa moja wanamuuza. Kwa hiyo ilikuwa kidogo inawasaidia na wao moja kwa moja kwa muda ambao wamewatunza pale wengine pale.
Yeah.
Kwa hiyo wanawauza kalau na bei hiyo, kuliko Azam mara nyingi unakuta mchezaji anatoka lakini anaenda kwa mkopo, mwisho anaachwa huko moja kwa moja.
Kina Sadala Lipangile.
Kwa hiyo inakuwa kidogo tofauti.
Kuna watu kwa mbali kwa Azam ule haelewi.
Yeah.
Lakini kwa kweli kwenye vipaji wametusaidia sana sana sana.
Kweli.
Siwezi kuzizungumzia wachezaji hao vijana hao chipukizi waliokuja ambao sasa tunawataja bila kuzitaja hizo.
Hivi hamnaga sheria ya compensation?
Kwenye nani za kimataifa sijui kwenye locals, lakini kimataifa lazima wewe ulomkuzo kuna asilimia zako yani. Yani utake usitake lazima zije. Kuna asilimia 5 ya shirikisho, kuna asilimia sikumbuki kama ni 5 au ngapi, lakini kuna age pia. Wewe ulikuwa naye umemlea kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi.
Weka hapa.
Nadhani akiwa minor. Tutaangalia vizuri, pengine next time tunaweza tukaeleza vizuri, lakini chini ya miaka 23 nafikiri au 20. Yaani mzigo lazima uje.
Kwa sababu nafikiria kama Yanga wakimuuza Jobu na Kibwana au labda Ihefu akamuuza Simchimba,
Inakuja.
Nje.
Inakuja kabisa. Yaani ipo pale yani haina ujanja.
inabidi yani Yanga wakiuza inabidi Mtibwa angalau chochote kitu kifike.
Kifike kule.
Uliyemkuza unapata, na shirikisho unapata.
Nakumbuka mgogoro wa Zamunda na Mazembe.
Kuhusu Samata.
Alitaka ule mtiririko uje mpaka African Lyon.
Mpaka Afkalioni Wagala
Na
Kwamba na Mbagala
market.
kama yeye ndo alikuwa naye, manake vinginevyo inaweza kwenda Kimbangulile.
Market.
Kwa sababu ndo nashindwa kuna nini sana, kwa sababu hatujafanya rejea ya kutosha.
Hakika.
Kuna age. Ukiwa wewe ndo uliyekaa naye pale kumfanya wengine ndo waje au under sijui 23 under nini, wewe una chako hapa, wao wapambane, lakini yani it is there to stay. Yani ipo hivyo, ni ipo kwenye nani za FIFA kabisa.
Nipo.
Hongera sana kwa Azam FC, lakini vile vile hongera kwa Mtibwa Sugar.
Chuba shuga.
Ni vilabu ambavyo kwa kweli zimetengeneza wachezaji wengi sana.
Sana.
Wengi wengi wengi. Na kwa sasa Azam FC sio kwenye Premier League tu, huko kwenye Championship ambapo sisi tumepatolea macho baadhi, tukifuatilia huko wachezaji ambao wako kwa mkopo na wengine wapo hupo kabisa walishai kupita Azam ni wengi sana. Kwa hiyo huenda lisionekana hilo, lakini shughuli mnayofanya sio ndogo. Pengine kwa sababu wengine wote wanaishi hapa hapa Tanzania, mnaweza mkakosa hiyo compensation na nyie kuhakikisha mnatengeneza wengine. Lakini kama wangekuwa wanaendelea kwenda mbali zaidi, pengine mngepata mrabaha, lugha kidogo hizi. Mngepata na nyie kamrabaha kenu kwamba bana na nyinyi mlistahili kupata hiki.
Mmo.
Na tubakia pia kwa Azam FC. Leo wana mchezo majira ya saa 1 usiku wanawakaribisha Kagera Sugar. Moja ya mchezo ambao unatarajiwa pia kuwa mzuri kwa sababu Kagera Sugar ni watu wa kucheza mpira, kwa tunategemea kuona Fanya vizuri zaidi na perform, uwanja unaruhusu mechi zote wakicheza nyumbani, uwanja wao ni wa nyasi bandia, wako away kwenye nyasi bandia pia. Kwa hiyo hawana jambo lolote lingine la kusema labda kiwanja au nini au vipi. Kwa hiyo ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa mzuri, utakuwa saa 1 usiku na utakuwa live hapa Azam Sports. Tunakwenda kuona mchezo wa namna gani Mgaya? Azam, Kagera wote ni watu wa kucheza mpira, yaani kila mmoja anautaka.
Tutarajie mchezo mzuri kwa maana kama unavyosema wote wanataka kucheza mpira na timu zao, kwa maana vikosi kwenye makaratasi bado wana vikosi vizuri. Azam wamefanya usajili mzuri, Kagera wamefanya usajili mzuri na wakamchukua na kocha ambaye ni wa viwango kutoka, wote ni wageni. Azam wana kocha mgeni pia Rondamina, kule kuna Baraza. Kwa hiyo unaona kwa kiasi gani kwamba ni timu ambazo zimejipanga na zinakuwa na wachezaji na mabenchi ya ufundi ambayo yanajua nini kinahitajika. Lakini kwa bahati mbaya bado performance zao hazijakuwa vizuri. Azamu ni ya 7 nadhani na point 10. Kagera wako kwenye nafasi ya 12 huko. Kwa hiyo ukiona hali zao unaziona kabisa bado hazijachanganya. Ligi iko raundi ya 8 hii leo wanacheza mechi yao raundi ya 8, lakini bado performance zao haijachanganya. Lakini ukiangalia timu moja kwa viwango, kwa maana kama alivyosema zote zina wachezaji wenye viwango, wachezaji ambao wanajua umuhimu wa mechi hizi, wanaelewa ligi yetu ilivyo. Kwa hiyo wanaingia uwanjani leo wakipigania kupata matokeo ambayo yatawasogeza. Gap kati ya Azam na timu za juu zile sio kubwa, kwa maana unaposhinda tu unapata nafasi ya kusogea juu zaidi. Kuna timu zina point 14, kwa hiyo atashinda atakuwa anawakaribia. Hata Kagera naye ushindi utakuwa unamsaidia kusogea kwenye eneo la hatari zaidi na kwenda kukaa maeneo ya salama zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunatarajia itakuwa na ushindani, mechi nzuri kuitazama, lakini timu zote mbili zinakutana zikiwa na changamoto ya kwamba bado nafasi ambazo wanashikilia sio nafasi ambazo pengine wangependa kuwa nazo. Tumemzoea Azamu kwenye nafasi ya juu kule, ya kwanza, ya pili, ya tatu, anapimana ubavu na miamba hii miwili ya soka ya Tanzania. Kagera alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunazoea nafasi ya 4, ya 5, ya 6, hapo ndo yupo. Lakini kwenye 12 sasa hivi hali yake haijakaa vizuri. Kwa hiyo wote watakuwa wanalielewa hilo, na naamini makocha watakuwa na nia ya kusogea kupata ushindi ili kujiweka pazuri zaidi.
Na kitu kimoja tu ufahamu mtazamaji ni kwamba Kagera Sugar leo akishinda anamshusha Azam afu anakaa pale. Kwa sababu Azam ana pointi 10, ana pointi 8. Kwa akishinda atakuwa na 11.
8 1.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo ambao pengine ukafanya mabadiliko makubwa sana, mtu akachumpa hivi kutoka 12 ukaenda mpaka 7.
Tunaona. Yes. 7.
Yeah.
Na kama watakuwa na uwiano mzuri wa magoli, kwa sababu Coastal Union ambaye iko nafasi ya 6, uwiano wa kufunga na kufungwa ni goli 1.
1.
Yaani ana faida ya goli 1.
Goli 1.
Sasa Kagera hapa yeye uwiano wake ni hasi 1.
Si 1.
Kwa hiyo kama atashinda 3-0 atapanda sio tu mpaka nafasi ya 7 ya Azam, lakini mpaka nafasi ya 6 ambayo yupo Coastal Union.
Hapana. 6. Coastal.
Rama.
Ni kweli kwenye makaratasi hesabu hizo nzuri lakini shughuli wanayo kwa sababu leo ni mechi tricky.
Wote wawili.
Kagera mechi mbili zilizopita zote wamekalishwa. Patrick Odhiambo hali yake sio nzuri sana.
Ndio. Moja.
Wamefungwa goli 6, wamefunga goli 5. Ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli machache. Ukiondoa Mtibwa goli 2, wanakuja Coast.
Kocha ni Baraza.
Sorry. Francis Baraza nachanganya. Sorry. Wanafuatia wao kwa goli 5. Kwa hiyo ina maana wana hasi 1. Azam wamefungwa 7, wamefunga 6, wana hasi 1. Sasa unakuta katika mazingira ambayo Kagera Sugar kwa mfano mechi mbili zilizofungwa hizo. Yaani katika magoli 6 waliofungwa, mechi mbili zilizopita wamefungwa goli 4. Hizo 4 zenyewe 3 za mipira ya juu. Yaani George Mpore kawapiga 1 wakati Geita wanashinda 2-1 pale Kaitaba.
Ndio.
Lingine ilikuwa ile kampiga kanzu kipa lakini walizofungwa pia na nani na kina Rashidi Juma na Dabi Ruvu.
Ovu.
Zote pia mipira ya cross cross, mipira ya juu juu. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya kina Ramadhani cha golikipa yule Ramadhani
Chalamanda.
Salamanda.
Chalamanda wana kazi kubwa ya kufanya. Hali sio nzuri, nafasi ya 12 kwa Kagera Sugar na kwa kikosi walicho nacho, unazungumzia kina Mbaraka Yusuf, Unazungumzia kina Ali Ufudu ambaye alipiga goli zuri sana kwa kutumia nako shot na mipira fulani inaitwa nako shot.
Sana. Yeah.
Kipa kama unamwona mzembe vile akudaka nani Makaka.
Maka. Kumbe kadri unavyozidi kuja ndio unavyozidi kukata kona.
Zile nako shots zinaitwa. Yaani zile mwenzake ni kuna kitu inaitwa trivela shots nazo za kufunua hivi, lakini na zile nako shot ndo anapiga sana Ronaldo fundi, huwa inabadilika mwelekeo kadri inavyokuja. Azam benchi la ufundi wana wakati mgumu zaidi. Kwa kuwakumbusha tu, hii ni mechi ya 8. Msimu uliopita sio aba Balali ilianzia mechi ya 8. Alipopigwa na Mtibwa 1-0, akashikwa 1-1 nadhani na JKT, alafu akashinda 3-0 na Dodoma, akakalishwa 1-0 na KMC, akakalishwa na Yanga, akaambia safari njema.
Akaenda akapeshwa.
Umeshaona? Kwa hiyo Balali ilianzia mechi ya 8 kufika mechi ya 12 ndo akaja nani Vivian Bahati akashika mechi mbili zile na Biashara kutoka Sala kutoka na Gwambina pia. Ndo akaja Chik.
Rwanda Mina.
Kwa Chiki kaanzia mechi ya 15 mpaka ligi imeisha, na msimu huu zote ziko kwake, na kapewa maandalizi Zambia kwao, na kapewa Idris Mbombo, alishawahi kuwa mfungaji bora Zambia, alishawahi kuwa mchezaji bora Zambia, mfungaji bora akiwa na magoli 21.
Kaenda.
Mchezaji wa kimataifa huyu Idris Mbombo. Ashapewa mtu anaitwa Rogers Kola. Kola ashawahi kuwa mfungaji bora namba 4-5. Akiwa amecheza mechi 6 akafunga goli 8 msimu uliopita. Tunasema msimu uliopita katika Zambia Super League. Kwa hiyo unaona ni wachezaji wa kaliba gani. Ana Paul Katema, bonge la kiungo. Ana Kenneth Muguna, ana Sospita Bajana. Hapo bado unazungumzia kina Manyama ambao ni mastaa wetu nchini na wako timu ya taifa.
Kina Nado.
Kina Idi Nado japokuwa leo anaumwa, si ndio?
Kina Lianga.
Sidhani kama atacheza leo. Goti linamsumbua. Ana Chigonye Matias golikipa. Hapo bado hujazungumzia kina Wadada, kina Bruce Kangwa. Unataka wachezaji gani alafu timu ina perform kwa hivi mechi 7 imefungwa 3, imeshinda 3, sare 1. Azam kwa kikosi kile na uwekezaji na maandalizi haideserve kuwa katika nafasi iliyopo. Kwa vyovyote vile leo watataka kukomaa zaidi waelekee kule juu. Maana vinginevyo mimi najua uongozi kina Popat. Ukizingua zingua hivi utasikia tu statement baadaye. Wanamaliza naye taratibu. Kabisa. Kwa sababu sasa wafanyeje sasa?
Wafikia makubaliano ya pamoja.
Na ni kiufupi ni kwamba mimi sipepesi. Azam kinachosikitisha ni kwamba katika mechi zilizopita, maana wanayo nafasi, ligi bado sana.
Ligi bado sana.
Ni kwamba sio tu matokeo hayavutii kulingana na hadhi yao na aina ya wachezaji walionao, lakini pia hata uchezaji wenyewe huvutii vile vile. Yaani kuna mipango bado haijakaa sawa sawa. Muunganiko, na hasa pale wanapobadilika transition ile kutoka kuzuia kwenda kushambulia hapajakaa vizuri. Timu mara nyingi inakuwa mabegani mwa vurugu na machachari ya Idi Nado ambaye leo hayupo sasa, ni kazi ya kina Chazi Zulu na kina Neva Tigere. Mtibwa watu wengi walikuwa wanajipozea pale. Watu wapiga 2 2 2, mechi nne zilizopita Mtibwa walipigwa. Wao Idris Mbombo kwa sababu ndo kapata kamoja pale. Idris Mbombo ana goli 2 sasa hivi. Ukiondoa ile alifunga na Coast. Ni kazi sasa pia ya wachezaji, maana nasema benchi la ufundi akiwa wachezaji nao wana nafasi yao. Wathibitishe na watendee haki nafasi walioipata kuchezea timu kubwa ya Azam yenye kila kitu. Wao hawastahili kuwa katika nafasi hii. Warudi kwenye nafasi zao zile wanazokuwa siku zote, wachuane na kula na doto. Nafasi bado ipo, nadhani kwenye kuamka kwao ni pamoja na leo ambayo Baraza naye hatakubali, maana Kagera pia tele nafasi ya 12 sio sawa sawa sana kulinganisha na kikosi alichonacho. Ni mechi ya kuvutia.
Sawa. Maana mara baada ya muda mrefu kuzurura hapa na pale, watu wakaenda mpaka Gairo kule kwenye uwanja wa CCM Shabib, baadaye wakaja uwanja wa Uhuru kama uwanja wa nyumbani, wakipisha matengenezo uwanja wao, lakini sasa umekamilika. Mtibwa Sugar wanarejea nyumbani Manungu Turiani Mvomero mkoani Morogoro, na wanakaribisha Biashara United. Kiwango cha Biashara wote tunakijua ni kiwango kizuri na wana wachezaji wazuri. Na Mtibwa sasa wamerejea nyumbani. Pengine hii misimu miwili hali iliyokuwa tete, pengine sababu ya kuhamahama, sasa wanarejea nyumbani, kwa mambo yatakuwa mazuri. Tutasubiri, mechi ni saa 10 kamili na itakuwa live hapa. Mtibwa Sugar na Biashara. Ukiangalia kwa msimamo na kwa misimu miwili mfululizo, Biashara anaingia kama favorite wa mchezo. Mgaya.
Ni kweli Biashara ni favorite, anapewa nafasi kubwa kwa sababu ya viwango ambavyo tunavijadili hapa. Biashara hii kwa kifupi tu ni kwamba ndo alikuwa wakilishi wetu kwenye michuano ya kombe la shirikisho na akatolewa bila kuingia uwanjani, ikatokea alotokea wote tunayafahamu.
Wakatolewa bila kufungwa.
Lakini walifika pale kwa nini? Kwa sababu ya uwezo wao.
Katika timu 20 za msimu uliopita, maana yake alikuwa kwenye nafasi ya 3 ya 4 pale. Unaona kwamba sio timu ya kitoto kuweza kushika nafasi hiyo. Na hata sasa kama tulivyosema ilitolewa kwenye michuano ya Afrika kwa haya yaliyotokea, lakini bado kiwango chao kwenye ligi ni kikubwa. Kwa hiyo kama kiwango chao bado kimeendelea kuwa kile ambacho kinatarajiwa mpaka sasa, ulinganisha sasa na hii timu yangu ya huku chini ya Manungu, sasa hapo ndo shughuli inakuwa nzito sasa hivi. Ukipima wewe umezungumzia uwanja wa nyumbani, lakini mimi siuoni sasa hivi kama kuna uwanja wa nyumbani ambao unakuwepa nafasi ya kushinda kama timu yako haiko vizuri. Haupo yani, mimi binafsi sasa hivi siuoni. Tumeshuhudia hapa wote tena juzi, sijui Barcelona kafungwa nyumbani akiwa pale. Na hiyo hiyo uwanja wake na nini na nini, kila kitu cha kwake. Watu wamekuja, wamepiga, wameondoka. Kwa hiyo unaangalia kwamba unasema Mtibwa anarudi Manungu, ndio. Lakini anarudi Manungu katika hali ambayo kweli anajimudu. Kwa sababu huko kote alikocheza hakuonewa kusema kwamba bana aliingia uwanja wa Mbeya akaenda pale akatokea alotokea, labda akanyimwa goli, kafunga goli limekataliwa, sio kafanya nini. Ameshindwa kwa sababu bado timu yake ina tatizo ambalo inapaswa kufanyiwa kazi. Kwa kama halijafanyiwa kazi, kucheza Manungu sio kigezo chote cha kuhakikisha leo anaondoka na pointi 3. Naona kwamba bado ana shughuli nzito ya kututhibitishia kwamba ana uwezo wa kubaki ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo ana pointi hizo 2 kwa mechi ya 8 leo. Kwa kweli kuna shida ndani yake. Kuna shida hapa. Msimu uliopita tulikutana hapa tukaambiwa wazee wale walikuwa wa zamani wamekutana akina Meki na timu yake wakataibie, hali ikanusuru nusuru ikafika hapa, lakini kwa sasa wabidi wafanye mipango. Naona Joseph Omogo bado hajapata dawa anayoitaka, pengine nini kinaisibu Mtibwa bado. Kwa hiyo ni aendelee tena kufanya tiba yake, aone nini Mtibwa kinaisibu, aiondoe hapo ilipo. Lakini kwa mechi ya leo Biashara wanaingia, wana nafasi kubwa ya kushinda kutokana na jinsi ambavyo Biashara imejiweka vizuri msimu huu, maendeleo yake ni mazuri zaidi kulinganisha na ya Mtibwa. Wana kila sababu ya kuwa na pointi 3 leo.
Haya. Mtibwa sioni mapungufu yake kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja wala uwezo wa walimu. Yaani kwamba huwezi kusema Omogi sio kocha au akina Ame, akina Ndemla kwamba sio wachezaji, akina Kiimbwa, akina Makarani, sijui akina nani, kina yes.
Kina Banda.
Lakini performance kidogo haiendani na hali yao tunaoifahamu sisi. Sasa kocha mzuri, wachezaji wazuri, lakini wanakwama sana. Alafu wanakuja biashara ambao uelewano umekuwa mkubwa sana.
Shughuli nzito na Mtibwa kweli complicated. Kuna baadhi ya mechi unaweza ukawalaumu kina Kiimbwa na kina Kevin Sabato Kongwe kwa sababu nafasi unaziona. Unajua matokeo tukisoma tu hivi wakati mwingine hatoi uhalisia wa nini kinachotokea uwanjani.
Uwanjani.
Mechi kama ile ya kwanza kabisa na nadhani namba ya kwanza ile ambayo waliuawa na kina William Edgar. Magoli matatu ya wazi. Yaani tunaposema ya wazi sijui nielezeje. Wamekosa Kiimbwa, wamekosa Kevin Sabato, hao ambao wamesha prove kwenye ligi wao ni wachezaji wazuri wa kiwango gani, lakini walikosa. Sasa tuseme bahati mbaya vipi? Zilizofuatia kitu cha kusikitisha zaidi ni kwamba timu inaonekana haiko organized. Yaani sio tu kwamba matokeo yanakuwa mabaya, lakini cheza yao pia bado. Kwa hiyo sijui tunaita muunganiko au vipi, Omog shughuli anayo. Kwa sababu mwisho wa siku Omog kocha mzuri, wachezaji mmoja mmoja kwenye Mtibwa wazuri. Sasa tunapozungumzia definition ya timu ni mazuri yawe ya benchi la ufundi yachanganyike na mazuri ya individuals, ya wachezaji binafsi, ili kutengeneza timu.
Mmoja binafsi.
Huo msala huo bado upo kwao. Fikiria wanaenda kucheza leo wakiwa wametoka kufungwa mechi 4 mfululizo. Yaani timu ikipata majanga huko kienda kwa Mtibwa ndio inajipoza. Azam wametoka kupewa maumivu na KMC kina Mateo Anton baada ya kushinda ile 2. Wakienda kwa Mtibwa wakajipoza pale kina Idrisa Mbombo nao ili waamke, ambao na uhakika kuanzia leo labda yani Azam pesi wanaokuja kuichukua ni baada ya kupata faraja kwa Mtibwa.
Gari linaweza likachanganya.
Lakini Biashara wametoka sare 4 mfululizo. Sare ya mwisho ametoka na nani sasa? Na Polisi. Tena goli lao alikuja kufunga beki nadhani Mpapi Nasib.
Nasibu.
Nasibu.
Kwa hiyo Watatamani sasa kwa sababu hawajashinda kwa mechi 4 mfululizo, wana hamu ya kushinda. Unaona hapa ndo tukajipoze sasa. Kwa sababu na wametoka kucheza mechi dume biashara baada ya kushinda na Tanzania Prisons kule goli 3 kule ambako Chombo Redondo aling'ara sana nyanda za juu kusini.
Neto ile.
Wakaja wakacheza na Mbeya City, wakacheza na Mbeya Kwanza, wakacheza na Dodoma Jiji, wamecheza na Polisi. Mtu anayefuatilia ligi yetu hizi timu ninazozitaja anajua ninamaanisha nini.
Zote
Yaani ninavyomaanisha Dodoma Jiji, Polisi, Mbeya Kwanza, Mbeya City. Tukiangalia kwenye msimamo unaziona.
msimu huu wako ziko vizuri.
Sasa ndo anaenda kucheza na Mtibwa. Alitoka sare 4 mfululizo, aenda kutoka alipigwa 4 mfululizo. Maana tangu sare ya 1-1 na Geita kule Nyamkumbo, ambao bahati mbaya na penalti walikosa siku ile.
Leo walikosa.
Alipiga Zirintu sasa sijui mwenyewe Boban. Sasa leo ndo nataka wajiambi. Lakini faraja kwao, amekuwa akisema Tobias Kifaru. Baada ya kuzunguka sana kila wakifungwa anahojiwa, mwisho wake amesema kilikuwa kinawaathiri kucheza mechi za nyumbani ugenini. Sasa hatimaye wanaenda kucheza nyumbani.
Nyumbani.
Kwao kama sababu ni ile, leo tunatarajia kuiona Mtibwa mpya. Kwa maana wachezaji mmoja mmoja, kuanzia Abu Twalibu mzuri, kuanzia kina Masenga,
Ame
kina Kachwele, kina Ame Banda,
Mama. Bobando.
Juma Nyangi,
Juma Nyangi, Ndemla, ukija kutaja ndono sana kina Kevin, kina Kiimbwa.
Ndio.
Yaani wachezaji hamna mmoja ambaye ukitajiwa hivi unasema Kwa hiyo kwa maelezo niliyoyatoa nadhani nayo ni mechi nzuri ya kuvutia kutokana na mazingira ya kila timu.
kina Makarani. Sawa bana, tutakuja kumalizia hapa na Samuel Eto'o. Najua wengi mmeona hiyo habari jana na ni jambo la namna gani tutalizungumza, lakini nikwambie tu kwamba raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports inaendelea kesho kwa michezo mitano. Kesho kutakuwa kuna michezo mitano, kesho kutwa kutakuwa kuna michezo mingi zaidi na kuendelea na kuendelea. Lakini nikupe michezo mitano ya kesho ili uweze kufahamu. Kesho tarehe 13 mwezi wa 12 michezo itakuwa mitano. Mchezo namba 36 kati ya Blue Swallows ya Singida ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho mkoa, wasema mabingwa wa FA kwa sababu kule mkoa ni FA, shirikisho inakuwa ni kwa nchi nzima. Kwa bingwa FA mkoa wa Singida kwa maana Blue Swallows watacheza na Kata Mine FC, na wao pia ni mabingwa wa FA mkoa wa Mara, na mchezo utachezwa kwenye uwanja wa New St Gaspar Singida. Mchezo wa kwanza kati ya mitano hiyo. Mchezo wa pili ni mchezo namba 42, mchezo kati ya TANESCO Football Club ya Kilimanjaro na ni bingwa FA mkoa, anacheza na Lindi United. Hawa ni wako RCL, mabingwa wa mkoa wa Lindi.
Wa mkoa.
Uwanja utachezwa kwenye uwanja ni Ushirika, mchezo utachezwa kwenye uwanja wa Ushirika. Mchezo wa tatu ni mchezo namba 46 ambao na wenyewe pia unafanyika leo, ni kati ya Kimara United ya Dodoma, tuelewana vizuri. Kimara United ya Dodoma.
Sio kule kwetu.
Sasa msije mkaanza kuuliza Kimara hivi ya. Kimara United ya Dodoma ambaye ni wako mabingwa mkoa, ni mabingwa mkoa wa Dodoma, ligi ya mabingwa mkoa Dodoma, wanacheza na Top Boys na wenyewe ni mabingwa ligi ya mkoa wa Ruvuma, uwanja wa Jamhuri Dodoma leo.
Ndio.
Kwa hiyo Dodoma pale leo pia kuna mechi. Mwenyeji ni Kimara. Kuna Kawe Fresh, mchezo namba 48, wako nyumbani leo Kawe Fresh. Hawa ni mabingwa wa FA mkoa wa Dar es Salaam. Wao wanacheza na Transit Camp, hawa wako Championship League, wako ligi daraja la kwanza. Championship tukisema daraja la kwanza ni sawa kwa sababu ile iliyokuwa daraja la pili inaitwa First League. Tubakie tuna neno la Kiingereza.
Ni sawa.
Transit Camp watakuwa wageni lakini wote ni wote watu wa Dar es Salaam hawa. Mechi inachezwa Karume leo. Mechi inachezwa Karume kwa mujibu wa ratiba. Sasa sijui itakuwa, lakini kwa sababu wenyewe washacheza juzi, kesho wanaweza wakacheza, haina tatizo. Muda unaruhusu. Mechi ya tano ya mwisho kwa kesho, kombe la Azam Sports ni kwamba Geita Gold ya Geita iko Premier League hii, watacheza na timu inaitwa DCB FC, ni bingwa FA mkoa wa Rukwa.
DHB, so DTB, DHB FC bingwa wa FA mkoa wa Rukwa, mechi inachezwa Nyankumbu kesho hiyo pale Geita. Kwa hiyo kuna michezo hiyo mitano, nimeona nikufahamishe ili uweze kujua kwamba michezo inayoshinda hapo anaingia kwenye mzunguko mwingine, mzunguko wa 4, ambapo zitabaki timu 32. Kwa kusema 32 bora sawa, ukisema mzunguko wa 4 haujakosea hali kadhalika. Kwa hiyo mambo yako namna hiyo. Tuna la kuzungumza hapo kabla tujaenda kwa Samuel Eto'o.
Kwenye kombe la Azam Sports Federation. Hii ni moja ya michuano ambayo ni mizuri kwa nchi yetu, na kama ulivyosema hapa inajumuisha timu nyingi, inaanza kwenye ngazi za chini kabisa. Umetaja hapo timu nyingine ukasema pia Kimara United ya Dodoma, watu wasiokujua Kimara imezoeleka ni hapa kwetu Dar es Salaam. Lakini unaona kwamba jinsi ushiriki wa hizo timu za maeneo mbalimbali, na huku napo kumekuwa na yale maneno wazungu wanatumia surprise package. Tunakutana wakati fulani huko na timu ambazo pengine hazikupewa nafasi, unakuta zinaingia mpaka fainali. Tuliwahi kushuhudia hapa timu ya kule Tanga, Sahara United, ilikwenda hapa ikasumbua kweli kweli, ikafika mpaka mahali huko ikaishia mahali fulani.
Ikabidi apigwe roba kwanza atulie. Maana angeingia finali ilikuwa na tiketi ya moja kwa moja ile.
Kwa hiyo unaona jinsi gani uhondo pia uko kwenye hii kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo tunaamini hizi mechi za raundi ya tano ulivyozitaja, tano zinazochezwa leo, pia zitakuwa ni mechi za kuvutia, na kwa ule ule mwendelezo wa soka yetu kwamba zinakutana na timu ambazo za wenyeji mahali fulani, kwa hiyo zina mwashwasho mkubwa sana. Kuna watu watajitokeza kwenda kuzipa support, unaona michuano hii inavyokwenda. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni eneo lingine ambalo soka inapigwa kwa nafasi na vipaji tunaviona kwenye michuano ya aina hii.
Nakuongezea hapo?
Mimi ninachovutiwa ni kitu kimoja tu. Kwanza ni platform inatoa jukwaa kwa wale ambao wapo katika hizi ligi kubwa sana lakini wana vipaji wa kupata tu nafasi waonyeshe uwezo wao, kwa sababu timu ikienda vizuri kama ilivyokuwa safari ya Sahare misimu iliyopita, maanake kuna uwezekano unakutana na hao wakubwa wanakuona vizuri zaidi ili uweze hata kulisaidia taifa katika timu ya taifa.
Ndio.
Maanake ni kupitia hapo ndo ambapo kina
Msimu wa mwaka juzi sare.
Kim Poulsen pia wapate kuona, lakini pia hizo surprise package unayosema, yani yenye ushindi wake hautokani na jina tu, ni pamoja na uwezo uwanjani. Tushaona hapa washaumbuka wakubwa kutokana na Green Warriors, Mashujaa,
Mashujaa.
Yeah.
washakuumbua Simba hapa, ushaona eh? Kwa hiyo hii ni jukwaa la kuonyesha, lakini pia vile vile tutambue kwamba ushindani unaendelea kuwa mkubwa kadri siku zinavyokwenda. Kwanza kwa sababu ya udhamini, lakini pia kutokana na ukweli kwamba mshindi ndiye anayepeperusha bendera ya nchi katika michuano ya kombe la shirikisho la Afrika, ambayo kwa taarifa tu ndio hii ambayo Simba ipo.
Shirikisho.
Kwa kimsingi Simba amefika kule baada ya kudrop kwenye Champions League, lakini kwenye kombe la shirikisho la Afrika mshindi wake ndo anayetuwakilisha kwenye michuano hii. Kwa hiyo kwa sababu mataifa nini klabu zinafahamu hilo na ushindani unaongezeka, maana yake ni kwamba inaleta raha kwa sisi mashabiki.
Sawa. Bado tuna muda kumzungumza Eto'o, lakini kwanza kufahamishe tu kwamba leo kuna TFF Bonanza, vyombo vyote vya habari kwa muda huu unavyozungumza na wewe viko pale Gwambina Lounge, zamani pakiitwa TTC Club Chang'ombe, na michezo miwili tayari imeshafanyika.
Ng'ombe.
Mchezo wa kwanza bana Da 24 wameshinda kwa mikojo ya penalty dhidi ya Jamvi la Habari.
Bwana, mimi natakiwa nikacheze.
Lakini mechi ambayo nilikuwa nikipigwa simu hapa kwenye kipindi mapumziko napokea, naambiwa njoo njoo bwana huku, imemalizika kwa bahati mbaya, lakini uzuri ni kwamba timu hiyo imesonga mbele kwa maana Azam Media. Azam Media bana wamewafunga Online Media magoli 2-0.
Mimi siwahi mechi yetu.
Wako kule vijana wangu akina Garibu Mzinga na kina nani wanaendelea. Kwa kwenye hatua inayofuata na mimi nitakuwepo, maana nikitoka tu hapa kwenye kipindi naenda pale. Kwa hiyo Azam Media tunafanya vizuri. Kwa michezo miwili tayari imefanyika, sasa hivi kunaendelea mchezo wa tatu. Bana tukitoka tuende tukaongeze nguvu kidogo, au viatu hamjaja nao?
Mimi nacheza hapo, timu yangu inafuata hapo.
Sio mbaya, yeah. Mimi kwa taarifa,
TSN inacheza na Wasafi, nadhani ndio mechi inayofuata. Kwa hiyo ukinitoa hapa natoka mbio na viatu kila kitu, niko tayari.
Naombea mshindi alafu mkutane na sisi.
mimi niko fiti. Kwa taarifa tu kukwambia, mimi Winga wa kanda ya kusini UMISETA Taifa Morogoro, chini ya ugeni rasmi wa waziri wakati huo Profesa Juma Othman
Tukutane na wewe, tukutane na wewe.
Kapuya.
Kapuya. Striker wangu alikuwa Fikirini Hussein ule wa Polisi Morogoro.
Ndio fikiri.
Kwa kutoka kushoto kutoka kulia.
Unamwaga maji.
Kwa hiyo haina shida.
Sasa nakwambie tu kwenye timu ya UMITASHUMTA mkoa wa Arusha, mashindano ya UMITASHUMTA yalofanyika mkoani Tanga pale, kapteni wangu mimi Amri Kiemba.
Oho, mmeanza sasa tutaje? Aya.
Wow.
Mimi niko darasa la 6 ila 7.
Jamani.
Sasa
Jamani, na mimi nitataja wangu.
Akachukuliwa na Kipingu, nikabaki kwa sababu sijamaliza primary.
Haya, kwa shughuli cha ng'ombe hapo.
Bana tu tunaenda wote. Unajua uzuri wa mpira bana sio mdomoni. Tutaliona jambo pale.
Pale pale.
Tumalizie na swala la Eto'o kwa dakika mbili mbili. Kushinda urais wa shirikisho la soka la Kameruni. Tunapata ujumbe gani kwamba pengine soka la Kameruni litarudi lile kipindi anacheza na kina Mboma? Na tutarajie message nyingine kwamba sasa wanasoka wameamua kurudi kuongoza mpira na si kuongozwa na watu wenye usomi wa utawala.
Moja ni hilo la mwisho lilomalizia kwamba kuna mwamko wa wachezaji waliocheza, wanasoka waliocheza huo mpira wa miguu hasa katika Afrika kutaka kurudi kuongoza vyama vyao vya soka vya nchi zao. Tumeliona kwa Eto'o, tumeliona kwa Didier Drogba, Liberia kule kwa Rais George Weah, aitaka kuongeza mpaka huko kwenye mpira wa miguu.
Tuliona kwa Ali Mayai hapa kwetu,
Kwetu hapa tumeliona kwa Mayai
Tenga ashaongoza.
Mzee Tenga mwenyewe,
tu, Mzee Tenga mwenyewe akachukua kuongoza. Kwa hiyo ni watu ambao nadhani wamekuwa na mwamko kwamba ni wakati sahihi kwao kutumia nafasi zao, uzoefu wao na ujuzi wao kujiingiza kuongoza mpira wa miguu baada ya kusubiri kwa watazamaji na kutoa tu maoni yao. Na hata yeye kwenye ndio na Bwalya, yes, na Bwalya
na kuongezea hapo na Bwalya pia.
Kalusha.
Kalusha. Kwa hiyo hata yeye jana Eto'o alivyoshinda alisema kwamba pengine ni wakati ambao wao waingie huko kwenye utawala wa mpira wa miguu badala ya kubaki nyuma, na anaamini yeye ana kitu cha kufanya kusogeza mpira wa miguu. Mimi naamini pia kwamba wakati mwingine inasaidia kwa sababu ya uzoefu wewe uliokutana nayo yale wakati unacheza mengi. Kwa hiyo unajua kuna vitu yani moja kwa moja ukipelekwa pale ukikaa unajua hili jambo lilikuwa linaniuma sana wakati ule, ngoja nijaribu kulirekebisha. Kwa hiyo unaliona kabisa kwenye mambo ya utawala kuna vitu uliviona, kwenye mambo ya fedha kuna vitu uliviona, uendeshaji wenyewe wa soka kwa ujumla kuna vitu uliviona. Kwa hiyo una uwezo wa kuvirekebisha au kusaidiana na wenzako ambao watakuwepo kwenye uongozi wa huo mchezo na wadau wengine kuvirekebisha, kwa sababu moja kwa moja umeviishi. Kwa hiyo unavielewa kwa undani, huhadithiwi na mtu yoyote kwamba bwana tulikuwa tunashindwa kusafiri kwa sababu tuna hela, bwana sijui ligi ilikuwa inapangwa pangwa tu hapa ya ajabu ajabu kwa sababu hivi, lakini wewe uliishi mle na ukaviona. Kwa hiyo kwangu mimi wakati fulani ni nzuri kuja wa kuongoza.
Sawa. Moja kati ya malalamiko ya watu nilikuwa nikiyasikia na mimi kiasi fulani nilikuwa nikiyakubali, kwamba watu wote za mpira waonekani kwenye vyama vya wilaya, vya mkoa, walosomea ukocha wapati nafasi na yalianza kuniingia, lakini nikaja nikakaa na mtu kidogo nikapata uelewa. Akaniambia okay, umepata malalamiko na umeona ni ya kweli, hebu fanya na uchunguzi basi.
Kwa nini waingie?
Kwenye chaguzi za wilaya na mikoa ni wachezaji wangapi wa zamani wanagombea? Nilipofanya uchunguzi nikapata doubt, ile imani yangu ya mwanzo kidogo ikaniondoka.
Hawapo.
Nikaona wamekuwa na malalamiko sana. Kwa hiyo badala ya malalamiko ni bora waingie, wapambane, washindwe. Wasizungumze tu wametengwa, sijui wamefanywa hivyo, kumbe wao wenyewe washiriki. Mbwaduke kwa dakika moja ili swala.
Ya, hii inatoa message. Hiyo inaitwa familia ya soka, basi sio kwenye mdomo, ingie kwenye kinyang'anyiro. Kwa sababu Samuel Eto'o angeogopa asingeshiriki hiki kinyang'anyiro. Kumbuka alikuwa anachuana nani? Saidu Mbombo.
Mbombo.
Mbombo ndio vice
Makamu wa rais
makamu wa rais wa shirikisho la soka la Afrika CAF.
wa Afrika.
Ana mizizi imara mule. Amepata kura 31. Eto'o amepata kura 43. Kwa hiyo hii inatoa ujumbe pia na wengine wasishie tu mdomo. Unajua kuna majibu ya jumla jumla, lakini kiukweli ukiingia wapo wanaopata. Nchi imetoka kuongozwa na nani? Na Tenga.
Edgar Tenga.
Tenga, yes.
Tenga alikuwa ndo nahodha nafikiri wa timu yetu ya taifa mwaka 80 wakati ikishiriki finali za AFCON.
80.
Lagos kule.
Leo hii hapa Secretary General wa TFF ni nani?
Mwenyekiti wa BT.
Kidau.
Kidau.
Kidao Wilfred.
Unazungumzia mtu wa masoko anayefanya mabilioni anayomilika TFF sasa hivi ni nani? Na timu yake.
Aaron Nyanda.
Ni Nyanda, tunasemaje? Ya, Simba Yanga kwenyewe tu alikuwepo katibu mkuu, alikuwepo Mkwasa, ashakuwepo marehemu Mwalusako.
Mwalusako
Tatizo tu ni kwamba sasa kuna kumatch. Kuwa mwanasoka wa zamani peke yake haikuhalalishi kushika nafasi ya utawala.
haitoshi.
Kuna vitu vya ziada vya kufanya ambavyo siku hizi kuna distance learning, kuna mafunzo ya mbali, kuna online, kuna vipo vya kusoma vingi tu, yani ili kujipa sifa ya kuweza kuongoza.
Ndio.
Kwenye soka wapo watu, lakini inatakiwa ujasiri wa kuingia badala ya kukariri kwamba wewe utaweza figisu zake, figisu zimeshindwa Kameruni. Kwa hiyo badala ya kukariri majibu, kukitokea vinyang'anyiro ingia basi. Hilo tu ndo la msingi, kwa sababu vinginevyo, kumbuka kwamba Eto'o anachukua uongozi katika Fecafoot ambayo kuanzia Januari 6 nafikiri Kameruni inaenda kuandaa fainali za AFCON.
Ndio AFCON.
Kwa hiyo ni tukio kubwa sana ambayo itakuwa chini ya wenyekiti wa urais wa Eto'o. Eto'o ashawahi kuchukua mara mbili AFCON na nchi yake ya Kameruni. Kwa hiyo na kwa sababu anashiriki tena na kama wenyeji, ni raha kwa familia ya soka ya Kamerun, lakini ujumbe kwa wanasoka wastaafu na familia ya soka, wasijitishe kukitokea vinyang'anyiro kama hivi, waingie, wasiogope figisu.
Naam.
Nenda huko alafu uje utoke useme kuna figisu.
Na kingine cha kuongezea tu, angalau tuanzie basi ngazi za wilaya na mikoa tupate experience.
Yes.
Anzia kifa nini, nenda nenda hadi FA, alafu ukishapata uzoefu unaona yes, sasa natosha kwenda
Msianze tu TFF.
Kuwa rais wa TFF.
TFF, ndo uende. So tu buba yule kule. Sawa, wakati mwingine bahati zipo, lakini tupate basi hata uzoefu kidogo. Tumemaliza kwa namna hiyo. Mimi ni Pascal Kabombe, mwenzangu ni Ramadhan Mbwaduke, lakini vile Mgaya Kingoba. Tulikuwa zote tukujuza mambo kadha wa kadha. Simba na Yanga ni sare, kwa hiyo hakuna kumtambia mwingine, wote kama ni kifua mbele mtembe wote kifua mbele, kichwa chini basi ni wote kichwa chini. Michezo ya ligi kuu ni miwili na yote itakuwa live kuanzia saa 10. Nimekueleza mapema saa 10 kuna mchezo pale Manungu, Mtibwa anacheza na Biashara. Saa 1 Azam anacheza na Kagera Sugar. Ligi daraja la kwanza kwa mara Championship kuna michezo mitatu, si ya kukosa. Kombe la shirikisho kesho Azam Sports inaendelea kwa michezo mitano. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.